Vile hizo paka zilikuja sita, zimepanga, zimenifungia mlango.
Sita.
Sita zimepanga, alafu zina nini the
Manyoya.
Zina shake and then zinafura. I don't know vile zilikuwa zinafura because zilifura zikakuwa kubwa. And then Zote zimefanya, alafu ni different colors.
Zote sita.
Zimekaa hivi zimeniangalia hivi. Na mimi sasa niko pale peke yangu. Hata akivaa hiyo nguo usiku na mchana, hakuna kitu itamfanyia. Why? Because this lady alikuwa agent wa shetani.
What?
Yes.
Mwenye alikuletea nguo. Ay, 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 ay.
So alikuwa ameleta juu sasa I think walikuwa connected na the demon ambayo ilikuwa inajaribu kutoa mtoto. Nikiwa na 2 months wakaona haijawaka. Kumbe nikimwacha kwa kiti alikuwa na pete.
Wow.
Demonic.
Ring. Demonic ring.
Hizo zenye wanapea, unaona wanaonyeshanga hivi waki power, zilikuwa na powers.
Yes.
Alikuwa na turn, anakuwa nzi.
Aya.
Alikuwa na turn, anakuwa dogi.
Ah ah.
Alikuwa na turn, anakuwa ng'ombe.
Wow.
Alikuwa na turn, anakuwa mende.
Shetani ashindwe. Anakuwa ameenda kwa nyumba na anaburuka.
Anatana. Eh.
Kuna hizi mende huwa zinaburuka. Mimi najuanga sio mende. Eti paka mende iko na koti inaburuka kwako. So alikuwa amekuja kuchukua mtoto yako pia.
Eh, mm.
Why?
Huyu mchungaji mwenye alinini, mwenye alitoa hiyo pete na akachoma kwake kwa nyumba alikutwa. Anaamka, anaacha mwili, anaamka, ananiangalia akiwa spirit, anakuja anaona nimelala, anaenda mission.
Anaacha mwili hapo.
Eh, anaacha mwili, unarudi.
So nyinyi mmelala, lakini yeye anatoka kwa mwili yeye anaenda.
Eh.
Anaacha mwili hapo, spirit inaenda. Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for always creating time to watch our videos. I don't take it for granted and I will never. I will never. Maana nyinyi ni watu wazuri, mna watch, mna like, mna share. Na kama una watching tu na huja subscribe na ushare kwa watu wengine, then we ni mchoyo. Usikuwe mchoyo. Vile mimi sijakuwa mchoyo kwako, pia wewe usikuwe mchoyo kwa watu wengine. Watch, share kwa watu wengine wakaweze kuelimika na wakaweze kusaidika. Maana remember, this is spiritual clinic. And also life is spiritual 100%. So vile wamesaidika, pia saidia na mtu mwingine pia akaweze kuchanuka, maana sisi hapa kazi yetu ni kumake sure tunaponya roho na mwili na maisha ya kiroho. So usitake mtu mwingine ataabike wewe ukiwa hapo, au sio watu wangu? But nyinyi watu wazuri, I salute you all. God bless tu sana vile huwa mnatusupport. Today in our show we have this amazing guest. To me now she's my sister, maana alikuwa hapa first time akashare testimony yake ambaye ilikuwa very shocking. Kwa sababu ya muda akakosa muda, so amekuja kushare part 2 of her testimony. Na kama huja watch mtu wangu, kama huja watch watu wangu, click link on comment section, iko pale link, enda watch, utashangaa sana, utashtuka sana. Your enemy ni huyo mwenye amekaa hapo, unaona huyo na huyo mwingine, hao ndio enemy wako, maana yeye amepitia a lot, na yale ambayo anaenda kushare, anashare ili wewe usipotee ama usijipata kwa hali alijipata ukiwa hapo. But before I introduce her to you good people, kama vile tumesema life is spiritual 100%. Na hapo ndio sister wetu Mercy ametuletea kitabu kizuri sana. Unajua vitu zingine huwa zina happen kwa life, unajaribu kutafuta solution, unashindwa nitapata wapi solution, umeenda pale, umeenda pale, mara huu ni spiritual battle, mara huu ni spiritual warfare, mara huu sijui nini, mpaka unachanganyikiwa sometimes. But suluhisho tu ni ukuwe na knowledge how to deal with those things. Sister Mercy ametuandikia kitabu, maana hii kitabu ni about spiritual things, spiritual realm, hizo evil altars, hizo family altars, family enemies, nini. Unaona kama yeye vitu nyingi zilikuwa zinamuaffect kwa maisha. But wacha niseme tu moja, maana hiyo ushuhuda yake ni part of this book. Pia hii kitabu inaongelea about purpose, how to know your purpose, vile kujua purpose yako hapa duniani, Mungu amekuumba kwa nini, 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 vitu kama hizo. But sasa yeye jina ilikuwa na shida. Alipewa jina kwao, ili jina likawa lilikuwa na shida sana na mtu ambaye alipewa. Ikamwathiri sana kwa life, Alikuwa anafanya vitu ahendi, alikuwa anafanya vitu asongi. But the moment God alimpa revelation akabadilisha jina yake, mambo yake ikawa sawa. Things turned from bad to good. Na ikakuwa good kabisa by the way. Life yake ikakuwa poa, na hapo ndio akapata revelation, akaandika paka kitabu. Unasikia kitabu inasemaje? How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. By the way, umejua what is your purpose? Si tulijua purpose yetu, mimi na mgeni wangu, na ndio maana tuko hapa kuelimisha. Pia wewe jua your purpose. Your purpose maybe inafaa ukuwe mtu fulani mkubwa sana, lakini umefinyiliwa mahali pale pale chini. Na yale majibu watu wanatafutanga sana about spiritual attacks, sijui nini nini, majina nini, mmelemewa, ndio hii kitabu. Kosa kununua, ujiblame wewe mwenyewe. This book unaweza ipata tu pale kwa Nuria Bookshop, or for more information call the number on the screen na utaipata. Yale majibu unatafutanga kwa watumishi, kwa waumini, ukizunguka church to church. Tunaambiwanga knowledge is power, ndio hii. Ndio hii tu hapa inakukondolea macho. So wewe pia unaikondolea macho. Chukua. Jua namna utaipata, ukaweze kujua namna ya kudeal vitu na vitu we mwenyewe bila hata maybe kutafuta mtu mwingine. Unaweza jua namna ya kudeal vitu na we mwenyewe tu na usuluhishe tu hapo kwako bila kutafuta mtu mwingine. Lakini sometimes ni vizuri pia utafute mtu mwingine, au sio watu wangu? So karibuni sana napompea mgeni wangu nafasi hii. Ametoka mbali, all the way from Nakuru. Hey, nikiangalia saa yangu ni mapema sana, na amekuja kwa sababu yako. Karibuni watu wangu. Napo karibisha mgeni wangu. Sister, how are you?
Fine, thank you.
You look smart.
Thanks.
Nakuru mkoje?
Tuko salama, tunashukuru.
Hey, mnatushindia nini kule?
A lot of peace.
Oh, peace.
Yes.
Hata sisi tuko na peace huku. Ama yenu iko hali ingine? Iko level ingine?
Yetu iko another level.
Okay.
Yeah.
Karibu sana huku kwetu.
Thank you so much.
Nimefurahia kuja kwako. Ulikuwa hapa last time, ukashare your testimony.
Yeah. Yeah.
By the way, ilimove watu sana.
I think.
The things you said, tulikuja kurealize kumbe watu wengi wanapitia. Sio wewe peke yako, but tunashukuru Mungu watu kama wewe mkijitokeza, mkikuja hapa mkishare, tunasaidia watu wengine, sio?
Yeah. Kweli.
So before we go far, ningependa tukaweze kujisema wewe ni nani, watu wakaweze kukujua, then after pale utatuombea, then tuanze show yetu, tuanze story yetu part 2, maana hii ni part 2, si ndio?
Yeah. Okay. Yes, it is.
Yes.
Yeah. Our viewers, majina naitwa Minister Alice Victor. Nimetoka mji wa Nakuru, Nakuru town, na nimeokoka. Kristo ni Bwana.
Okay.
Nashukuru sana kuwa nanyi mara nyingine.
Yes.
Wacheni tushukuru. Heavenly Father, we come before you this morning. We thank you, Jehovah God, for this great opportunity you have given us to share your word, to share about you, Jehovah God. We are here because of you, Jehovah God, to tell people what you can do and what you want to do in our lives. We thank you, Jehovah God, because if it was not for you, Lord, I could not be here this time, this moment, Jehovah God. I bless this studio. I bless everything and everyone that shall be coming here for all the glory of your mighty name. We welcome you, Jehovah God, and the Holy Spirit and our Lord Jesus Christ. Be with us now until we finish. Be with us in the mighty name of Jesus.
We pray and believe.
Amen. Amen.
Amen. So karibu sana sister.
Thank you.
Unajua last part ya story yako, you talked about vile kwa plot wewe uliingia plot mbaya.
Yeah.
Na watu husema hizi vitu ni jaba. Wewe. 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 Sawa tu. Wewe endelea kuandika jaba. Then hebu tueleze hako kapati kidogo, kwa sababu hiyo kitu nimerealize inasumbua watu sana. Ulisema uliingia kwa plot ukapatana na a witch.
Mwenye hizo paka.
Hebu tueleze kidogo watu washikanishe.
Yeah. Yeah. So ni kweli vile KJ anasema paka si paka wote ni paka. Na sijasema ni paka wote because of course we have real cats out there.
Okay. Yes. Yeah.
But kuna paka ambao hutumika kwa njia ya kichawi. Maybe wachawi ama majini wanatumianga paka because this kind of cats I'm talking about si uchawi, hii ilikuwa majini.
Okay, inajigeuza kuwa paka.
Yeah, ni majini. Hiyo ilikuwa majini because mwenye alikuwa na deal nazo alikuwa Muhindi.
Oh.
Si Muafrika. Na sana sana Those kind of people si sana sana upate wakideal na mambo za kichawi au ni majini.
Yes. Oh, ilikuwa ya Muhindi.
E, ni ya Muhindi.
But the question is, can a real cat igeuzwe ikuwe bad cat?
Of course. Unajua vile umesema life is spiritual.
Yes.
Hiyo paka haikuumbwa nao majini. Is a spirit that comes inside a cat. In fact, spirit inaweza kuja kwa cat, ifanye vile inafanya na itoke, na ile paka ibaki ikiwa sawa.
Na iache paka Oh.
Unaweza kuwa shocked, maybe ukose kuamini that cat yenye unakaa nao kwa nyumba yako inatumika.
Yes.
Inatumikanga tu. Spirits zinakuja in the estate zikiona, zikitaka kujua mahali zitaland, because spirit haiwork without a body.
Yes.
Even the Holy Spirit anatuingia ndio to manifest.
Yes. Yes.
So the evil spirits wanatafuta ni wapi wanaweza ingia, na they can enter anything provided it's breathing.
Yes.
Ndege, even birds. Usikiangi kuna evil birds?
Yeah, monitoring spirits.
Monitoring spirits, lizards.
Yes.
Si kumaanisha ni zote. Ni spirit inaingia ndani.
Yeah.
Inafanya vile inafanya, tena inachomoka, inaenda.
Inachomoka.
So but how I wonder, because hao paka walikuwa wengi na hiyo estate haikuwa nao paka, so ni kukuja walikuja.
Oh.
Hao ni wakukuja because hawakuwa kwa hiyo nini, hiyo hiyo plot yenye tulikuwa tunaishi.
Yes. Yes.
So kuna watu hata maybe wanasikia tukisema ati Waafrika na ati paka. Yeah, they are there. Like hiyo story naweza ambia mtazamaji aangalie part one because the story is long. Hatuwezi sema everything, but go and listen. Hizo story I didn't create. Hizo ni vitu zili happen to me.
But unaweza kuwaja alive today hata after umepitia hizo vitu zote? Hiyo ndio swali.
It's by God's grace. In fact, I sometimes I don't believe. Nikiangalia nyuma, or because I've written them in my book, all the testimonies, I can't believe I went through all that.
Yes. Yes.
Some point I knew it was my end. I will not see tomorrow.
Yes.
Because vile hizo paka zilikuja sita, zimepanga, zimenifungia mlango.
Sita.
Sita zimepanga, alafu zina nini, the
Manyoya.
Zina shake and then zinafura. I don't know vile zilikuwa zinafura, because zilifura zikakuwa kubwa. And then Zote zimefanya, alafu ni different colors.
Zote sita.
Zimekaa hivi, zimeniangalia hivi. Na mimi sasa niko pale peke yangu.
Huwa.
Peke yangu.
Ingekuwa mtu mwingine angetoka mbio. But hiyo nguvu ya kusimama mbele ya hiyo paka hivyo venye imefanya hivyo ulitoa wapi surely?
Wacha nikwambie, without God, without the Holy Spirit inside you, hauwezi face those kind of cats.
Yes.
Even me saa hii Roho Mtakatifu aniondokea hivi, I can't.
Yes. Yes.
Hata moja, wacha hizo zote, hata moja hutaweza.
Yeah. Hautaweza.
So it is God who was in me and the Holy Spirit ndiye alinipea that confidence, because si kutoroka. No. And alafu nilikuwa naishi first floor. So nikiwa kwa stairs, ujue ni spiritual, zilijuaje nimefika kwa stairs? Because ukimaliza stairs, kona pale ndio nyumba yangu iko. So zilikuwa zinaniona vile niliingia kwa gate, nikakuja, okay, stairs yetu iko hivi hivi. Ndio sasa Imezunguka hivi 1 2, ndio ushike floor yenye unaenda.
Imezungukana hivi.
And then ilikuwa kwa kona. So nikipiga first stair, nikasikia sauti kama tatu, hii inalia, inalia vile zinalianga. I was like, what's that? I thought ni nyuma yangu. Nikaangalia sioni kitu.
Yes.
And the more I approach, the more zinaendelea kuguruma.
Kufura.
Nikipiga so ingine, nini, stair ingine, zinaongeza sauti. Na nikasikia hiyo sauti ni paka. But si moja.
Hakuna mwenye aliziona kwani?
Hakukuwa hiyo nini, hiyo estate, hiyo ghorofa yenye tulikuwa tunaishi, watu walikuwa wanaenda job. In fact, I think nilikuwa nabaki peke yangu.
Kwa hiyo plot. Okay.
Zilikuwa bed sitters. So zilikuwa watu wanaenda job, job, mi nabaki peke yangu.
Oh.
Unasikia nini kumetulia. So najua nilikuwa 100% sure I was alone. Yeah, si kusikia radio ama TV ama nini, kulikuwa kumenyamaza. So anything could have happened to me na hata watu wangejua.
Hiyo iko kwa part 1. Enda watch part 1.
Part 1.
Nakwambia part 1 kama huja watch, click link. Now this is part 2 of your story. Tueleze now, part 2 kuliendeleaje life yako?
Yeah, first of all, what I want to tell people
Yes.
as they listen to my story, Hizi vitu I didn't do on my own. In fact, most of them, the greatest part, sikuwa nimeokoka. Sikuwa nimeokoka. Hata I wasn't knowing what was happening. Right now ndio vile nimeokoka, and when I look back, ndio naona, na hapa nilivuka aje? Na hapa nilipita aje?
Yes. Yes.
It was God pia alikuwa ananitafuta.
But mtu ako like, hujaokoka na unapigana na mademon aje?
Okay. God works like this.
Yes.
Mungu ako na njia nyingi sana anafanya kazi nazo. Na njia za Mungu huwezi sema ati huyo si Mungu.
Yes.
God can do things ambazo a human being hawezi expect.
Yes. Yes, yes.
A lot of things in the Bible God did, watu wakajiuliza, na huyu ni Mungu kweli?
Yes.
Kuna mali watu wanajiuliza hivyo. Like nikupe example, story ya David, King David.
Yes.
Aliua Uriah, the leader of the army. Akachukua wife wake.
Yes.
Akapata mtoi na yeye.
Yes.
God he killed that child mwenye walipata wa kwanza na mke wa David.
Yes.
But kuna swali najiulizanga ama watu wanajiulizanga, how comes in all the wives ambao Yesu, nani, David, King David alikuwa nao, na ni wake ambao alikuwa ameoa vizuri bila kuua wa mume wao, kwa nini Mungu alichoose huyu mke wa wenyewe mwenye Daudi aliua mume wake, mtoto mwenye ako na the greatest wisdom in the world, na tukaambiwa hakuna atakayekuwa na wisdom kama yeye, King Solomon alizaliwa from that lady.
Yes. Yes. Yes, yes.
Kama ni mwanadamu, can you give that lady a chance azae mtu kaa huyo? Alichagua that lady mwenye Daudi aliua the husband.
Yes.
Kwa nini hakuchagua others? So God knows why he did that. Hizo ni maswali I cannot answer niseme kwa nini alifanya.
Yes. Yes.
Even me, I ask myself. But nikiangalia saizi, God knew I had something in me.
Yeah.
Alikuwa ameweka something in me. Na ndio sasa aionyeshe ama ajidhihirishe kwangu. Ikabidi afanye hivyo.
Yes.
So God wanted to show himself. Akitaka kujionyesha anaponya. Unajua anafanya nini? Anapea mtu ugonjwa. Anakosa ukuwe mgonjwa.
Really?
Ndio nini? Utibu ushindwe kutibu. Ufanye nini? Umrudie akuponye. How can you know God heals? Hebu niambie kama uko mgonjwa.
Lazima ukue. So God pia anaweza kupea ugonjwa na mwenyewe tena akuponye tu.
Yeah, akitaka ku in fact, maybe sijui kama hii term naweza kuwa naitumia vizuri, it's like a lab. Ukitaka kutest something, lakini lazima umix mix mix ndio results fulani itoke.
Bas, bas.
So God alikuwa anataka kujionyesha kwangu. In fact, amejidhihirisha in so many ways. Amejionyesha anaweza ponya.
Na tuko na 6 testimonies ambayo inafaa tueleze.
Part 1. Part 1, enda usikize. Anaweza ponya aje? Kidneys, ulemavu,
Yes.
Wewe ambao umeambiwa hatuwezi zaa. Hata sasa hapa huwezi zaa, enda ukuje ufanyiwe operation, hutazaa tena.
Yes.
Enda usikize what happened.
Yes. Wow.
Hatutaenda hapo.
Yes.
God can heal.
Yes.
Alikuwa anataka kunifunza personally.
Yes.
Anaweza ponya.
Yes.
Alikuwa anataka kunifunza at we have power and authority over demons. That's why akaziachilia. Kwa nini hakupeleka kwa jirani? Hiyo ghorofa ni kubwa, almost 5 floors.
By the way.
Why did he choose me?
Yes.
Alikuwa anataka kunifunza. Nilikuwa kwa darasa la Mungu. Nilikuwa training. Na Mungu wa training mtu bure. Anakutrain. Jeshi wakitrain, after training wanafanya nini? Wanaenda kwa field kupigana na majambazi.
Of course. Wanapewa kazi.
So saizi kazi naweza fanya. Naweza fanya.
Sasa unaweza fanya bila uoga sasa.
Yeah. Ai. Okay. Mtu paka kama saizi kinitokezea moja, nakumbuka zile 6. Naiambia wewe, nilikuwa na wenzako 6. Na hakuna kitu walinifanyia.
Potea.
In fact hata hatuwezi pitana hivi. Hapana. Kama is a demonic cat, si zote, si ati tena ni by the way, si ati tena kila ukiwa kwa barabara paka ya wenyewe hata ina mambo.
Yes.
Shindwe, shindwe.
Shindwe.
No.
Wewe ushindwe. Enda kuzimu.
Acha kutupa paka za wenyewe kuzimu, si zote.
Sasa paka inashindwa wewe sasa huyu shu.
Nashindwa nimefanya nini? Hata hiyo pepo. So, but if you have the Holy Spirit in you, anakupea discernment.
Yes, yes. Kweli.
Because kuna paka ndakutana nayo, kuna feeling mtu anasikianga.
Yes.
Wenye wako na Holy Spirit wanasikia, unasikia nywele zimesimama. Unasikia something tingling nini kwa ngozi, unasikia, unajua huyu si paka.
Sio paka. Ni mtu ndani ya paka.
Ni mtu.
Ama spirit ndani ya paka. Inakuangalia.
Ni demon.
Yeah.
Yeah, na ziko na ninakutananga nazo mara ziko, but si zote.
6 remaining testimony. So tupe.
6 remaining testimonies. Ndio nimekuja leo nimalizie the 6 testimonies.
Yes. Yes.
So nimebidi nimezinote somewhere because sitaki kurudia, sitaki kujirudia what I said last time, because nataka mtazamaji arudi part 1 asikize, alafu akuje.
Yeah. Yes. Wow. Yes.
In fact, enda part 1 kwanza ndio connect vizuri, usikie vile kulienda.
Yes. Yes.
So it was about just the demons bado nilikuwa napigana nazo.
Yeah.
Nilikuwa pregnant na my son, first born son, yule mwenye daktari alikuwa amesema ati nimemiscarry.
Hatapona. Oh yes, by the way.
Nilikuwa na miscarriage for, nilikuwa 2 months old.
Yes.
Nika bleed for 3 weeks non stop. Kwa hivyo unaweza bleed for 3 weeks na you survive.
I think nimeconfuse na ule mwenye ulisema walikuwa wamesema hatapona, si ndio? Kuna mwenye alikuwa amesema kitu kama hiyo.
Okay, kijana alikuwa kumiscarry, msichana alikuwa kidney infection zote mbili.
Wakasema oh yes.
Alafu kasichana mwingine ni alikuwa paralyzed.
Nimeconfuse na huyo.
Yeah.
Yes.
So nikiwa na ujauzito huu ambao daktari ameshasema ball imetoka, kuja tuoshe, it's gone, it's done, hakuna kitu.
Yes.
Na sikukubali. Ball ikakua na mtoto akakua. Na ndio nasema mimi nikitaja madaktari in my stories, I'm not fighting doctors. Because the devil can cause a damage in your body spiritually na ionekane na daktari. The demon anaweza kuja aguze kidney zako spiritually ukiwa umelala, akuje aziharibu. Asubuhi usikie ni mgonjwa, uende hosi na daktari akwambie your kidneys haziko sawa. Daktari hajadanganya. It started in the spirit and the doctor can see it.
Okay.
So sisemi daktari alidanganya hapo akasema ati mtoto haku ametoka na haku ametoka. It had happened because even the bleeding I had.
Yes.
So after mtoto amesurvive, ball imekuwa retained, siku nini, siku dismiscarry.
Yeah.
We, shetani akaona, oh, kwa hivyo kumiscarry haikuwork.
Yes.
I'm coming back.
To destroy you.
Na sio sijaokoka, usisahau.
Yeah.
Sikuwa naenda church. But kuna something in me godly nilikuwa nayo. First of all, nilikuwa mtu wa huruma sana, compassionate. Nikiona mtu ako na shida, afadhali hata niende nikakope pesa yenye niko nayo nikupee. But so I had something godly in me, but sikuwa najua.
Yes.
So kurudi sasa, ball imekuwa nimefika 5 months. Nikakuwa na friend, a lady, a friend of mine.
Yes.
Anakuja kunivisit. Vile mnakuanga friends, unaenda unamvisit, anakuvisit.
Yeah.
Akakuja akaniambia, hey Alice, we, niko na free dress nilinunua, nikuletee. Sasa utakataa.
Utachukua?
Nikamwambia niletee.
Yeah.
Akaniambia sawa, nilikuwa nimenunua nipelekee my sister, but my sister ako mbali. Najua unaona wewe nguo zimeanza kukukataa, wacha nikuletee nguo.
Yeah. Yes.
Nikaenda nikaletewa free dress. Sasa kitu funny. Hiyo free dress ilicause nikachukia nguo zangu zote.
Wow.
Nikachukia nguo zangu So nilikuwa nachukua hii free dress, ninavaa mchana, usiku navaa leso, ninaifua, naianika nje, ninairudisha.
zote.
Hiyo free dress nilivaa sijui miezi ngapi. Hadi ikaanza kufade. Ni vile nimeifua.
Wow.
And then sikufikiria kwa nini nimechukia nguo zangu nikapenda hii dress.
Yes.
But haikuwa in mind. But saizi ndio najua kwa nini nilipenda hiyo dress.
Yeah.
Because God wanted to show the demon. Ati hata akivaa hiyo nguo usiku na mchana, hakuna kitu itamfanyia. Why? Because this lady alikuwa agent wa shetani.
What?
Yes.
Mwenye alikuletea nguo? Ay, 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 ay.
So alikuwa ameleta juu sasa I think walikuwa connected na the demon ambayo ilikuwa inajaribu kutoa mtoto. Nikiwa na 2 months, wakaona haijawaka.
Oh.
Na unaweza kukuta ni yeye bado.
Wakatuma agent sasa.
By the way, unaweza kukuta ni yeye. Yeah, because tulikuwa bado marafiki.
Okay.
Sasa mimi nikavaa nguo. Natoa nafua nini.
Yes.
I think aka notice hii nguo ifanyi. Juu anakuja anakuta tu niko sawa. Ball iko tu. So siku moja akakuja jioni akunitembelea. Sasa mgeni akikuja unamwacha sitting room, unaenda kitchen unamprepare something.
Kachai nini?
Kumbe nikimwacha kwa kiti alikuwa na pete.
Wow.
Demonic.
Ring. Demonic ring.
Hizo zenye wanapea zenye unaona wanaonyeshanga hivi power, ziko na powers.
Wow. Yes.
So alitoa hiyo ring nikiwa jikoni, akaniwekea chini ya cushion
What?
yenye nakalianga, because alinotice wamama tukiwa na ball hata viti tunachaguanga. Kuna kiti ukikuta mtu ambia toka, unaona hizi zingine hazikufai. So alikuwa amenotice a point nilikuwa napenda kukaa sana. Akainua cushion, akaeka ile ring. Mimi sijui.
Your demonic ring.
Juu nguo imekataa kufanya kazi.
Yes.
So akaona maybe alitumwa, hebu enda umwekee ring kwa cushion. Ameinua akaeka ring. So mimi nikakuja tukakunywa chai, nimekalia.
Yes.
Tumekunywa chai, tumemaliza. Ameenda. Na mimi nikabaki nimekaa tu na watch. I was living alone that time. Ilikuwa kitu saa 7. Kitu 6:30 nikasikia very big bang. Pap, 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 pap. Nikashindwa, ai, nani huyu ananibangia mlango hivi?
Yes.
Kufungua ni akakuja akiwa ameingia direct.
What?
Nikamuuliza ni nini? Ati ring yangu imepotea. Ring yangu ilikuwa hapa imepotea. Nikamuuliza what? Ring? Akaniambia ai, ring inatoka aje hivi ikuje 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 ikuje.
Kwa mkono. Ipotee.
Ianguke.
Na kwanza ipotelee kwako.
Akaniambia nimeambiwa nisirudi kwa hiyo nyumba na my husband. Amesema nisirudi kama hiyo sina hiyo ring, ni engagement ring. Nikamwambia he, mimi sasa sijui, si utafute. Akainama huko, akainama kujifanya, kujifanya, akazunguka. Akasema inaweza kuwa iko wapi? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia tuangalie kwa cushion. Nikamuuliza cushion? Ring itatoka aje kwa kidole ingie chini ya cushion ya kiti? Mimi nikasimama kando. Juu sasa ameingia kwa nyumba yangu, anatoanisha vitu, anachukua pillow, anainua, anafanya nini, anainama chini. Sasa mimi nikamwangalia juu siwezi inama. Alienda tu kwa kiti yangu nikiangalia. Akainua cushion. Akaniambia kai ndio hii. Nikamwambia ring imekujaje kwa kiti yenye nilikuwa nimekaa? Kitu funny, me I didn't think that time that ni demonic, but I was questioning myself. Nilikuwa najiquestion.
Yes.
Imekuja aje? Ikaingia chini ya kiti. Anyway, by that time sikuwa spiritually alert, so I let it go.
Yes.
Akachukua kiti yake, oh my God, akaikisa, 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 bye bye bye.
Wa. Wa.
Akaenda. Maybe mimi nikisense at this point, maybe alirudi nini, nguvu ambazo Mungu alikuwa ameweka ndani yangu zikashinda hiyo pete.
Yes.
Maybe ilikuwa i destroy.
Oh.
So akaambiwa rudia haraka.
Okay.
Because why? Ilikaa for a few hours, akaikujia and nothing happened to me.
Na akairudia. Wa.
So I overcame that. Akaenda. Kukakaa hajamalizana na mimi huyu msichana. Alafu sijamjua.
Yes.
Aki, our God is so merciful.
Yes.
Na Mungu hawezi acha upitie kitu ikuweze. No. Maybe kama uko pande yake.
Yes.
But our God is so powerful.
Yes, yes.
Akafika place,
Tuambie, tuambie yote.
anyway, akafika place akaanza ku approach my, alikuwa my husband, although tulikuwa tumeseparate, tulikuwa tunakaa different. Alikuwa anakaa kwake na mimi kwangu.
Oh. Okay.
But let's say a boyfriend because hatukuwa tunakaa pamoja. Akaenda ku nini? Kukatia, kuseduce my boyfriend.
Kumseduce.
Kukawa anafanya openly, but I think alikuwa anafanya hivyo mbele ya watu wananijua, ndio wakuje waniambie.
Okay.
So anakuja anamkuta job, sijui nini, ati wanaingia kwa gari, wanaenda, wanarudi. Anakuja daily, lunch time, wanapelekwa out, lunch, lunch, lunch.
Wa. Yes.
So nikafika place nikaambiwa, we, fulani atakunyang'anya mzee.
Bwana.
Nikasema what?
Bwana anaenda.
Bwana ndio anataka kwenda.
Ati bwana ndio anataka kuenda.
Ndio huyo anaenda. Hey, ungeninyang'anya. Hey, hapana.
Bwana hapana.
No, no, no. So what I did, kai, mimi na mimba zangu nikaenda kumkuta kwa nyumba kwake. Nikasema nitamkuta kwake. Kai, nikakuta shetani.
Wacha.
Kuingia kwake, I think ni kama alikuwa anajua.
Okay.
Okay, dimo, oh, watu wanajua wanakuwa wanakumonitor spiritually without even you knowing.
Yes.
So kuingia kwa nyumba hivi nilikuta na watch horror. God. Movie za manini zinafungua tu vichwa, zinatoa nini akili, zinakula, inapasua mtu, inatoa heart. So I was like,
Inatoa akili ikikula.
Sasa hizi vampires, hizi mahorror movie zile mbaya. Na yako wow. Alafu anacheka akirukaruka kwa kiti.
Wow.
So mimi nikaingia nikamwangalia, kuangalia screen nikashindwa. Hey, sasa hapo ndio akili zangu zilianza kufikiria, huyu ni nani?
Kwani uko hell?
Ndio nilianza kujiuliza. But at the moment nikasema hata sijali yenye anafanya, nimekuja kuuliza anafanya nini na mume wangu.
Na bwana wako.
Nikamuuliza, wewe unauliza nini na mume wangu? Akaniangalia hivi, akacheka, akacheka kicheko ile kicheko demonic. Haha, akacheka, akacheka, akacheka. Akaniambia, kwani utanifanyia nini? So nilikuwa heavy, so singeweza kufight. But kama singekuwa hivyo maybe ningemfight. Nilikuwa na uchungu mingi sana. Thank God hakuni attack. Yeye alikaa tu na mimi niko kwa mlango. So tukajibishana vile tulijibishana. Nikamwambia nimempea last warning. Nisiwahi muona na mume wangu tena.
Yes.
Si nikafikiria sasa warning imefika. We?
Ndio mwanzo. Ndio mnaanza.
Kutoka nje. Hiyo plot, sijui kama unajua plots, of course tunajua plots zenye wako na madogi. Plots ziko na madogi, but hizo dogi ni friendly because zinakaa town, zimezoea watu.
Watu.
So ni ile unaingia tu unajua, ile dogi haiulizangi mtu. Kumbe huyu madam a spirit ama ni yeye amejitana akaingia kwa dogi. Akaingia kwa dogi.
Yes.
Na mimi sijui. Sasa mimi natoka napitia kwa ile dogi. Nilisikia tu dogi imebark twice. Ikanibakia twice. Nikaiangalia, nikaona imeniangalia, tukaangaliana. He, nikaona hii macho inaniangalia, hapana. Na imebark na ilikuwa zimelala kama tatu, but moja imesimama. Imeniangalia. Nikashindwa kwa nini dogi imeniangalia aje? So the more naenda, the more inanifuata.
Wa.
Ikaanza kunifuata, ikanifuata, ikanifuata, ikaanza kuongeza speed na mimi nikaongeza speed.
Wa.
Wacha inikimbishe.
Wa.
Dogi ikanikimbisha. Luckily enough, sasa nienda nilikuwa nakimbia nikishout kwa street hapo hivyo kwenye tulikuwa tunaishi. Ikaenda ikaruka, ikaniraruria nguo, ikashika nguo, ikararua. But haikuniguza.
Yes.
Nikakimbia hadi home. Nikakaa. But still sikusense that lady. Na nitakwambia mtazamaji how I came to know that this lady alikuwa agent wa shetani.
Yes. Yes.
So nikafika home nikashtuka, nikasema hata sitarudi kwa hiyo nyumba tena. Na hiyo story ikaisha.
Ikaisha.
But huyu dem hakumalizana na mimi. Okay, singemsense. Akakaa kidogo, akarudi, akakuja akaniambia pole.
Yes.
Akaniambia by the way ni vile tu naenda tu kumsalimia vile we are friends, but there's nothing, but kutoka leo promise sitafanya nini, sitakuwa naenda.
Sitafanya hivyo.
Si urafiki karudi. Kumbe bado mission yake hajamaliza vile anafaa kufanya.
Yes.
And this lady alikuwa anaenda church.
Wa.
Church, sita mention jina. Alikuwa anaenda church na ameingia kwa kikundi cha wamama na analetewa ushirika kwake.
Yes. Wa.
Juu kuna siku aliniambia, Alice, niko na church inakuja leo, si ukuje?
Hey.
Mimi naambia mimi sitaweza kuja. Si kuenda, but alikuwa kwa ushirika. Analetewa ushirika church.
Yes.
So shetani anaweza ingia church, ashiriki, apelekewe ushirika kama the church haiko alert in the spirit.
Naenda. Yes. Yes. Yes.
So hiyo church kumbe alikuwa na mission ya kunidestroyia life, na hiyo church alikuwa ametumwa kumaliza hiyo church
Okay.
kwa hiyo town. So alikuwa anaenda anarudi na pete yake, kuna vile alikuwa anafanya. So mission yake kwa hiyo town ilikuwa first of all kutoa mimba.
Oh.
Kutoa mimba, alikuwa about abortion
Ya hiyo town.
ya hiyo town. Alikuwa ametumwa Juu hakuwa, alikuwa amekuja. Hakuwa anaishi hiyo town.
Mimba zitoke.
Atoe mimba. Alikuwa anamkanga mapema sana.
Yes.
Anaenda kwa clinic. Alikuwa anajua siku za clinic za wamama. Si unajua siku unaenda clinic, alikuwa anazijua. Anaenda kwa hizo nini, hizo matani, hizo nini, hospitali za clinics. Anapanga laini na wamama. Sasa unajua anakaa chini. Si sasa mko kwa laini. Na ni public hospital. So laini si ni refu. So anakaa na anasonga mkiso.
Wa.
So the moment anasonga mkisonga, kuna vile alikuwa anafanya mambo zake kwa laini.
Oh, okay.
Sijui anakuangalia, macho yake ilikuwa inarusha mishale. Ana abort, ana abort. Haitatoka hapo, but ukifika home utaanza kuumwa na tumbo vile nilikuwa nafanya na damu inatoka nini vitu kama hizo.
So alikuwa tu agent wa kutoa mimba.
Kwa kutoa mimba. Alikuwa na turn, anakuwa nzi.
Aya.
Alikuwa na turn, anakuwa dogi.
Ah ah.
Alikuwa na turn, anakuwa ng'ombe.
Wa.
Alikuwa na turn, anakuwa mende.
Shetani ashindwe. Osh. Mpaka mende.
Mende.
Wa.
Na nitawaambia kwa nini ni vile nimevaa shati maybe hata haiwezi onekana juu alini attack. Hii mkono, alini attackingi mkono yote. Ilikuwa vidonda tupu.
Wow.
Nitafikia hapo.
Wa.
So alikuwa mende. Hiyo mambo yote nasema yeye mwenyewe ndiye aliconfess somewhere mahali tutafikia in a short while, but aliturn, alikuwa anakuwa mende, angeturn so many things.
Okay. Okay. Ah ah. Wow.
Yeye mwenyewe. Si ati yeye anasimama anaturn, yeah.
Anatana anakuwa ng'ombe. Anaanza kula nyasi. Anakuwa mende kwa nyumba na anaburuka.
Anaturn.
Kuna hizi mende huwa zinaburuka. Mimi najuanga sio mende. Eti paka mende iko na koti inaburuka kwako.
Kwa hivyo nisikie ya vet iko na koti.
Kuna mende zingine ziko na koti ingine hapo ya brown. Ya suit. Hizo sio mende. Ukiona hiyo mende kwako, kemea, piga magoti, omba, fukuza, iburuke iende.
Ai, koti zimeharibiwa jina. We, akina ndo by the way inakaa koti.
Unapata mende iko na koti, unaangalia hii mende. Eti alafu hata ukiwa tu kwa nyumba inakuangalia. Unajaribu so inaburuka inaenda hii side.
Sana sana zenye zinauma watu juu zilinikula. Hey, zilinikula.
Mende. Mende inakuuma.
We.
Hiyo ni mtu. Sio mende. Mende inakulanga ugali ugali na kama umelala lakini mende kamili huwezi iona kwako kama mwangaza inawaka. Inangojanga tu umezima inakuja.
So msichana si tukasameheana na shetani. Hiyo siku anajua ni tuka make peace na shetani.
We.
Juu hakuwa amemalizana na mimi. Na kanguo bado niko nako. Kenya aliniletea usisahau kale kanguo.
Yaani paka umeletewa nguo na shetani mwenyewe.
Ni ile nguo nilikwambia ni first nimekuambia huyu msichana huyu bado mwenye anatantan ashaniletea nguo. Na hiyo nguo nikaa alikuwa ametoa kuzimu ama baharini akani. Mimi nimevaa the entire 8 9 months nilivaa hiyo nguo.
We. Kutoka baharini.
Na nikaenda nayo maternity
Oh my God.
kujifungua nikiwa nao kwa mwili. Hata nakumbuka vile ilikuwa inakaa black and white.
We.
Hata design I remember very well. Tuka make peace. So akapunguza kukuja kwangu. But kuna siku ingine alikuja na hiyo pete. Akaniambia, "Kai Alice, nasikianga ati watoto wanachezanga kwa tumbo." Kaambia, "Hey, sasa tumefika." By the way tulikaa na yeye, tulikaa until tunaongelea about 7 8 months hapo. Sasa nimekuwa very heavy na ile nguo niko ndani yake. Nasikia watoto wanachezanga, nikamwambia, "Eh, wanacheza. Kainaweza sikia." Wamama, hebu chunga mtu kukwambia ati akuja asikie, abebe yake aende asikize. Yeah.
Eti analeta kakichwa.
Si kichwa, ni mkono alileta.
Si ndio yani?
Ile mkono iko na ile pete.
Si ndio? Oh. Eti hebu. Kumbe anasikia kakienda.
Huyu anataka kujua pali atakashikia. Kujua shiko iko wapi.
Kona gani?
Anakuscan demonically.
We.
Ah, wachane na mimba za wamama. Wacha kusema ati sijui wacha nione akicheza.
We.
No.
We.
No. Kama you are a woman, go carry yours and listen.
Yes.
Yeah, honestly. Let us take care of our children. So mimi by that time, nikamwambia nilikuwa najua vile mtoto wangu alikuwa anacheza. Na that's what happens. Ukikunywa maji baridi sana ama kitu baridi umeze, mtoto ana
Nashtuka shtuka.
ukikunywa kitu moto sana, the same thing.
Inakuwa ni kama inamchoma kidogo.
So ni kama I think because ilikuwa ina happen hivyo for me.
Somehow. Okay.
So sijui kama iko hivyo medically, maybe madaktari wataandika waseme sivyo, but for me ningekunywa hot or cold, lazima ningesikia movement.
Okay.
So nikaenda nikaambia, kaa hapo nikuonyeshe, acha nilete chai. Nikaenda nikaleta chai, nikakunywa chai moto. Sasa nikakaa hivi, akakuja na ile mkono na ile pete.
Akakuja kwa boli yako.
Wow, Kai ndio huyo. Kai nimemsikia. Na ile so amejaribu nguo, haijafanya. Ni pete ameniwekea kwa kiti, haijafanya.
Demonic pete.
The same.
Amekuja kusikani mpaka sasa mtoto.
Na nitawapeleka mwisho mtasikia hiyo pete nilijua aje ni demonic. So si ati na guess. Na kuna mtu aliniuliza, kuna mtu alikuwa anapea story akaniuliza hiyo pete ilikuwa inakaaje? Wacha niwaambie. Pete ya baharini haina pembe. Ati sasa unajua tunafikiria ati pete ya baharini ni ile pete alafu iko na ka skeleton hapa. Ama ka nini ya yani demonic, something demonic.
Inakaa weird hivi.
Weird. No. Ilikuwa pete haina hata decoration yote.
Pete tu ya kawaida.
Silver like normal, haina anything. Kama zile tu normal pete.
Yes.
Kwa hivyo useme ah, huyu hawezi kuwa ni hiyo hii yake. No. Huwezi jua, shetani anatumia anything nowadays.
Kitu ni kunenewa tu.
Yeah, of course, yeah. So akaniekelea na si siku moja, alikuja siku kadhaa zenye sikumbuki. Ati hey, lakini naweza kasikiza leo. Ah, sawa. So alijaribu hadi akachoka. Anyway, nikafika mahali, nimefika 9 months. Naelekea 9 months. Something started talking to me, something. This lady sio mzuri. Kashindwa, nikaanza kitu ikaanza kuniambia, hii pete unaona kaa ni ya ukweli. Hii pete nini? Na mimi by then nikaanza kusema ama huyu mwanamke. Okay, sina enough proof but character zake. Ama hii pete ni something. Anyway, singeamini ati naweza kutana na mtu kama huyo in my life. Ah, nika let it go. But something told me in my heart nisimwambie siku yenye naenda kujifungua. Juu alikuwa ameniambia, "Ai, si uniambie siku yenye unajifungua kini nikupeleke. Mimi nataka kwanza kuona mtoi. Kai, mimi nataka kukaona najua ni nini." Ah, nikajua wewe sitakwambia. But shetani huwezi mficha kitu. Anaona.
Yeah.
So siku ilifika, nikachukua manguo zangu, nikaenda hosi bila kumwambia. Si kumwambia. Nikaenda hosi nikajifungua. But guess ni nani alinivisit wa kwanza 6 sharp in the morning? Huyo msichana.
Huyu kutoka mwenye anatoka kuzimu kwa mlango yako.
Hosi.
Hosi.
Nimejifungua na si kumwambia ninaenda kujifungua. Alijua aje?
Amekuja kuconfirm.
Amekuja. Madimon zake zimemwambia ameenda kuja. Mimi nimekaa hivi nikaona mtu, Kai umejifungua nini? Akachukua mtoto. Kai. Akaanza kwa kiss hapo nini? Wow, nikasupu sijui nini nini. Haya, hakuna otherwise. Me I let it go because amekuja. Nikatendiwa nini? Nikarudi home. Akawa sasa anakuja home. Kutoka hosi, kitu yenye ilinishtua na ikanishangaza. Alice, imekuja ile nguo.
Uwe. After umejifungua.
Anataka ile nguo. Kamuuliza, ai, si ulinipea? Aki hapana, unajua niko na sister yangu, aki hana manguo, sijui ni sister or a friend something wa huko tu, akaniambia, ameniambia nimpelekee nguo na sasa sina pesa. Nipee tu ile nguo nimpelekee. Nikampea.
Uwe.
Nikamrudishia. So maybe ilienda ikapewa mtu mwingine.
Mwingine.
Mi sikuwa na mind ya kufikiria ati nikose kumpea. Yaani nilijikuta tu nimemfoldia vizuri, nikampea akaenda nayo.
Yes.
Na mtoi wangu by the way hakuna kitu ilimhappenia like sickness or anything from that. Mtoi akakuwa sawa. So akarudisha mission yake kwa ile church yenye alikuwa ametumwa akafanya mission.
Okay.
So kukawa kuna revival. Revival. Kuna revival, I think, yeah, revival. Kwenye branches zingine zinakuja. Wanakutana in one church. Wanafanya services for maybe a week. Kakuja a lot of servants of God. Na yeye that lady alikuwa in that revival.
Yes.
So prayers zilifanyika hapo zikaweza huyo msichana.
Okay.
Akaanguka. A certain man of God akakuwa amefunguliwa macho. Akasense kuna kitu.
Yenye sio sawa.
Akasema ombeni, na akasema kila mtu shika mwenzako mkono. Vile wanaambiananga shika shika shikana shikana mkono shikana. Akaomba akaomba akaomba, that lady akaanguka.
Wa.
Akaanza kuroll kama nyoka.
Wa.
Ushers waka, pastor akasema, huyo pastor akasema leta huyu that lady mulete hapa.
Yes.
Akaanguka chini akaanza kuroll. Unajua alikuwa anafanyia pastor aje ile pete.
Wow.
Anamfanyia mkono ndio nguvu zake. Pete yenye nilikalia nikiwa na ball. Pete yenye iliekelewa kwa tumbo ya mtoto wangu.
A demonic ring.
A demonic ring. Hiyo pete ika
So alikuwa amekuja kuchukua mtoto yako pia. Why?
Akafanya hivi. Pastor akajua, oh, pastor ati akamwambia ni story sana nilikuwa napewa na the pastor. Kwa hivyo hii ndio iko na mambo so anaongea vitu nini nini akionyesha ile pete. So hapo ndio aliongea hizi mambo zote nawaambia kitu yenye anajiturn. Nakuanga kitu fulani na turning hivi mission yangu, anacheka anasema nimemaliza watoto. Nimeenda hosi, naendanga, so hizo vitu zote ndizo ali. Akasema Alice, nilitaka kumuuma nikiwa dogi, nikashindwa. Nilikuwa nimetumwa nimweke kansa kwa mguu. So alikuwa akimbie aniume, hiyo kidonda ikose kupona.
Oh.
Ikose cancer.
Okay.
Na by then nimemeet a lot of people wanasema alianza na ka pimple. Akajikuna akajikuna ikakuwa kidonda ikakuwa cancer. That is demonic.
Yes.
Because alinena akasema nilikuwa nimpee cancer.
Wow.
Akatwe mguu, akae bila mguu. So akasema pia, oh, sijawapea ya mende. Alikuwa ananikutanga usiku nikiwa nimelala. Okay, akiwa mende. Ukiwa umelala unasikia umeumwa. Kuangalia unakuta damu inatoka na mende ndio hii. But hiyo mende hata ufanye nini huwezi ishika. Unaigonga inaruka, unaigonga inaruka. So nilikuwa nimejaa hii mkono yangu yote from hapa hadi hapa. Alafu huku kwingine ikuniuma. Ilikuwa imenijaza, nilikuwa spots za black.
So anageuka usiku anakuwa mende, anakuja na kuuma.
Ama maybe anakuja in the spirit and of course spiritually akifika kwa nyumba na anakuwa mende. So hiyo yote alikuwa anaongea in the church.
Okay.
That's why I say alikuwa in that nini, alikuwa anajitana. So akasema nilikuwa mende, nimeuma watu fulani. Alice nilikuwa nataka kumweka kansa. So baadaye vile alikuwa delivered, alianza kuuliza huyu Alice ni nani? Sasa mimi hiyo church mimi sikuwa naenda. Tu ikajulikana ni mimi, nikatafutwa nipewe story. Nilishtuka.
Wow.
Juu aliongea vitu mingi zenye amefanya, watu wameua, nini mambo zenye amefanya.
Ai.
So hiyo pete, pastor akasema hiyo pete wanataka kuichukua. Aliguruma hapo nasikia kama simba akisema niacheni niende, sitarudi, narudi kwenye nimetoka. Nikirudi bila hii pete wataniua. Queen ataniua, queen wa bahari atamuua. Walishikaniwa na ushers na watumishi, akatolewa hiyo pete cha nguvu. Ikachomwa. Ikachomewa hapo kwa compound ya church. Naambiwa ati hiyo pete ilichomeka kama unaona candle, iliyeyuka, ikaisha.
Wow. Hiyo haikuwa nini pete ya kawaida.
Haikuwa pete ya kawaida.
Yes.
Ikaisha. Akaombewa akaombewa. So ndio alirudi kukaa chini. I think hapo ndio alipeana hadi namba yangu na nini na nini.
Okay.
But haikuishia hapo. Huyu mchungaji mwenye alinini, mwenye alitoa hiyo pete na akachoma. Kwake kwa nyumba alikutwa. Mungu vile anafanyanga kazi. Mungu tu ndiye anajua vile anafanya kazi, because kwa huyo mchungaji hiyo nini, watoto wake walianza kukutwa na nyoka. Hivi watoto wana shout. Mchungaji kwenda kuangalia nakuta real snake.
Wow.
Imekuta watoto. Na inaambia watoto aje, ambia babako atupee pete. Tumekujia pete. Pete pete wapi? Pete hakuna. Mchungaji anaomba anaomba ina disappear. But iliwasumbua for a long time. One day waliamka asubuhi.
Yes.
Akakuta alikuwa anaishi on compound. Aliamka asubuhi moja akakuta damu imekuwa sprinkled all over the compound.
What?
Damu.
Huyu mchungaji ako alive leo?
Ako.
Huyo utanipea namba yake. Huyo lazima akuje kwa hii media yetu, ashare hiyo ushuhuda.
Nini damu ikakuwa wakapata damu kwa compound. Kupata damu kwa compound, si wakaendelea kuomba. But unfortunately hizo demons zilimaliza mke wake.
Wow. Wow.
Zilimaliza the wife. Na hiyo story, huyo mwanamke akadisappear na akadisappear na akaenda, na sikuwahi msikia ama kumwona tena. Sikuwahi msikia ama kumwona tena. Mungu akanihifadhi tu na mtoto wangu. Ikaisha hivyo.
Uwe.
So hiyo incident, Mungu alikuwa anataka kunifunza aje, we can have power over demons. Kwa hivyo if you are a Christian and you believe Christ, kwani unaogopa paka? Pray. Pray about it. We have power, we have authority in us. Kama Mungu alifanya hivyo to me, mtu ambao hakuwa ameokoka, what about you who pray and fast? Believe in God. Wacheni tuache kuogopa paka. Na sijasema hivyo ukiona paka sasa unaanza kukimbia mbio. No, we have power and authority in us, provided you believe in Christ. Huyo akaenda, story ikaisha hivyo. Nikajifungua. Yaani shetani, I don't know. Sijui kwa nini nimekuwa nimeencounter na demons sana.
Tueleze yote.
Sana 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 sana.
Hatunanga haraka.
Because after that mtoto alipozaliwa, nilikaa nikapiga simu home. Kwetu mashamba. Nikaletewa msichana wa kazi.
Ushago.
Kulea huyu mtoto. In fact, huyu mtoto I think ako na destiny kubwa. Huyu mtoto amedeal kutoka akiwa tumbo hadi kuzaliwa. Huyo kijana amepitia. Because nilitoa msichana nikakaa na yeye, kumbe na yeye ni agent bado.
Maid. What?
Na sijui.
Maid kutoka kuzimu.
Na nilikuwa namwachia mtu huyu akiwa mdogo, naenda job mbali. Mali nilikuwa naenda sijui ni 20 kilometers from town. Namwacha na yeye. Huyu msichana tukakaa naye, but alikuwa weird, alikuwa funny. Alikuwa na nyumba ikiwa chafu. Unakuja unakuta amekaa tu, vyombo za sapa bado ziko jikoni, nyumba vile uliacha iko tu hivyo. Ukimuuliza aongei, anaangalia tu chini. Haizi hata niangalia. Namuuliza ni nini mbaya? Anaangalia chini, haongei. Kumbe ako na mission. Sasa mimi kitu nashindangwa. Juu alisema ati kuna church alikuwa amekuja ku bring down. Nikashindwa na kama sikuwa nimemleta
Yes.
ama what happened, because ni mtu
Angeenda kwa mwingine.
because alikuja tukakaa naye for like 2 months. Sasa uchafu yake ndio ilifanya ai nikaanza kuona mtoto ndamrudisha.
Yes.
But ni wa home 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 mashamba.
Okay.
Yeye naye alikuwa ameitwa na roho ya usherati. Anaenda kwa church akiona kijana wa kwaya. Alikuwa ametumwa specifically kwa praise and worship.
Okay.
So sijui kama alikuwa anaenda anakaa karibu na wao ama wakitoka na approach aje, but alikuwa na make sure amewanajisi.
Wow.
Na ali accomplish for several churches.
Okay.
So alikuwa anatoka hii church, anaenda hii church. So alikuwa anafika Sunday juu mimi sikuwa naenda job. Ananiambia mimi nataka kwenda church.
Yes.
Sio msichana ako funny funny hapa anaenda church. Unaenda church gani? Ah, kuna ingine iko hapa naijua, wacha tu mimi niende. Juu mimi that time sikuwa naenda church.
Yes.
Anaenda anafanya mission zake.
Arudi.
So alifika mahali landlord landlady, alikuwa landlady, akaniambia msichana wako ninaambiwa anaonekana kwa vijana wa hii plot. So alikuwa na amepewa hiyo spirit ya usherati.
Okay.
Tuliambiwa ati ameonekana kwa hii nyumba, ameonekana ile akichomoka, akiwa amefungia mtoto wangu kwa nyumba.
Wow.
But one day alienda, but huyo kwa nyumba hakunionyesha anything. Hakuna kitu yenye mimi niliona kwa nyumba.
Yes.
But alienda church fulani pia, wakiomba akanaswa.
Wow.
Vile wananaswa.
Yes.
Ndio sasa aliconfess. Yeye alikuwa ametumwa in that town ku bring down praise and worship na young men kuwa najisi.
Oh.
And then kuna kitu alimention tena, akasema ati anaenda kwa duka za manguo. Anaingia kwa duka yako, anakwambia nataka dress, unampe, anajipima na anajua kabisa hatanunua.
Yeah.
The moment amevaa, anairushia spirit ya cancer, HIV, diabetes, hizi magonjwa zenye hazina tiba. Anaiachilia, mwili yake ilikuwa na power ya kuachilia magonjwa kwa manguo. So ndio alikuwa anaambia watu muombeni manguo. Mimi nimeharibu nguo nyingi sana kwa hii town na kwenye ninatumangwa. Anaingia boutiques.
Wow.
So ukiwa na boutique, pray for your business. Sanctify it na damu ya Yesu.
Yes.
Because there are so many people coming, wanasema wanataka kununua hata viatu mtu anavaa, miguu yake ikisha imesha step on that shoes. Wewe ukikuja mwingine ukanyange, ameshachukua footprints zako. Pia wanazifuatanga.
Oh.
Wanafuatanga through miguu. So unasikia mchawi anaenda anaambiwa ndio ulete, ukienda watu wenye wametestify about uchawi, wenye wameenda, wanaambiwa ndio ulete makinya steps mahali amekanyanga uchote hiyo mchanga. So there is a way walikuwa wanafanya, ukivaa hiyo kiatu kwa hiyo duka, si mwenye duka ndio mbaya, but an agent came, akavaavaa viatu akaacha amezifanya vitu. So let us pray for our businesses na manguo.
Yeah.
So alikuwa amesema amevaa nguo nyingi sana na maduka alikuwa the whole day anaweza ingia duka sijui karibu ngapi, akivaanga akiachana, anasema mimi sijaona yenye inanitoshea, nitakuja next time. Amemaliza vile anafanya.
Yes.
So akaenda hiyo church akashikwa.
Yeah.
Kushikwa sasa ndio alipeana all that story. Sasa kuulizwa umetoka wapi, nimeajiriwa na msichana anaitwa Alice. Namba yake nikaitwa church. Nikashindwa, ai church, kuja wewe ndio msichana umeajiri anaitwa fulani na fulani eh. Kwenda nakuta msichana amekaa hapo. Nikamuuliza ni nini? Kwa church fulani hapo. Aongei. Pastor akatuambia kaa hapa chini. Msichana akaambiwa ongea. We. Nikamuuliza mtoto wangu kuna kitu umemfanya? Because nimemwachia 2 months.
Yes.
Akasema hapana, mimi si kutumwa kwako. Si, lakini watu waombee manguo, waombee viatu, vitu ukienda kununua kwa duka ombea. So yeye aliombeangwa tu. Akaombewa, akaombewa, akasema anataka kurudi kwao. Na story yake ikaisha aje?
Yes, hivyo.
Ikaishia hivyo. So alikuja tukakaa. Biblia inasema kwamba tutakanyanga nyoka na itatudhuru. Imesema tutakula sumu.
Yes.
Imagine huyo msichana alikuwa ananipikia.
Ash.
And then alikuwa anasema ati tukiwa kwa bedroom, tukiwa kwa usiku, ati alikuwa anaamka, anaacha mwili. Anaamka ananiangalia akiwa spirit, anakuja anaona nimelala, anaenda mission.
Anaacha mwili hapo.
Anaacha mwili. Anaenda nini?
Missions.
Wacha nisitaje bahari yenye alikuwa anaenda, but kuna bahari hapa hivyo huku Kenya alikuwa anaenda yeye kuripot.
Za usiku.
Sasa kuripot kila daily reports.
Oh.
Sasa vile kitu yenye umefanya leo una report kwa queen, unarudi.
So nyinyi mmelala, lakini anatoka kwa mwili anaenda. Anaacha mwili hapo, spirit inaenda.
Alikuwa ananiambia ati mara mingi ni mwili yangu tu ulikuwa unaona. Alafu mara mingi ulikuwa ananiongelesha, mimi si kuwa hapo.
Aya.
Kuna sometimes kumbe alikuwa amekaa akiangalia hivi, mimi namuongelesha, kumbe alienda.
Oh, spirit ishaenda.
Na mwili ameangalia tu hivi.
Ni mwili. Wa.
Juu mara mingi alikuwa anashindwa msichana kwani hasikii.
Eh.
Mimi naachana na yeye.
Eh.
Kumbe alikuwa ananiambia mara mingi nilikuwa naenda, ninakuja nachukuliwa na nachukuliwa tunaenda alafu tena ninarudi.
Owe.
So mimi aki hizo vitu kusikia hivyo. Sasa nikashindwa kwani nini mbaya na mimi? Nikakumbuka ule mwenye alikuja nikiwa na ball.
Yes.
Huyu naye amekuja nikiwa na mtoi.
Yes.
Amefanya all that. Watu, lakini yeye hakusema mahali aliua. Yeye alikuwa amepewa tu roho yako najisi tu madhabahu.
Okay. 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 Okay.
Akafanya hivyo na akaenda.
Yes.
So kitu yenye nasema ni kwamba usiogope.
Don't be afraid.
Don't be afraid. Ati umesikia tu ni devil worship, ati hey, mimi siwezi enda duka yake, mimi siwezi sijui fanya nini. Hai. No, we have power. Kwa hivyo msiogope. Nilikaa na huyu msichana 2 months. Mimi hata sahii mtoto wangu ako hai. I'm here. Na hakuna kitu tulifanyiwa.
Yes.
So that is the part of demons ya huyo friend na house help, a demonic one.
Mm. Yes. We. Mungu bado anakupigania.
Mungu bado ananipigania.
Yes.
So another one ni my son.
Mm.
Okay, ni mali hapo, si mali tulikuwa tunakaa hapo, si mahali paka. Kuna in that same estate yenye paka zilikuja, tulikuwa tunaishi bed sitters, mimi na wanao watoto wangu. So bed sitter tulikuwa tunalala na mimi na msichana kasichana kwa bed. My son alikuwa primary, ni mdogo, analala kwa couch.
Mm-hmm.
So one day tumemaliza kukula, sasa ni normal nimletee duvet ajifunike, mi niende kwa bed. Our God is so good. Nikasikia sauti ndani yangu, na kuna mtu aliniuliza juzi by the way kwa comment, mtu anasikianga sauti ya Mungu aje?
Eh.
Do you know watu wengi wananenewa na wajui?
Mm.
Because unaona dhamiri zako,
Eh.
unakaa hivi unasikia, for example umekaa chini usikie, ah, si nipike kachai. Hivyo ndivyo Mungu ananenea mtu. Unasikia, unafikiria ni wewe unajiambia, na unasikia sauti ndani inakuwa ni kama ni wewe unajiambia, because that time My son ilikuwa naenda kulala.
Mm-hmm. Mm.
Before nimletee duvet, nikiwa tu kwa kiti nikasikia, wacha leo alale kwa kitanda. Mi nilale, wewe ulale kwa kiti. Alafu ikaandamana na huruma, nikasema by the way mtoto wangu hata kwa kiti maybe alali vizuri. Sasa nikajiambia, nikamwambia fanya hivi, wacha nilale kwa kiti. Wenda kwa kitanda leo. At least ustretch.
Yes.
Nikalala kwa kiti. We. Kumbe ni mambo ilikuwa imepangwa hiyo usiku kwa hiyo kiti.
Wacha.
Alikuwa ameonekana, alikuwa anafuatwa. So usiku si tumelala kitu saa 6 saa 7. Wacha nikwambie, bomb blast. Bomb ililipuka kwa kichwa yangu hapa.
Wow.
Such that nilikuwa nimelala nimejifunika, ilipiga such that watoto wangu wakiwa kwa kitanda wakaruka, miguu ikahang, huo mwingine akagonga ukuta. Force na sound. Mi mwenyewe iliniinua ikanikaisha chini. Hiyo sauti. Hapa. Kitu ya kwanza nilifanya ni kukimbia kuangalia watoto wangu, but nimegongwa. Niligongwa kichwa spiritually, but niligongwa physically. Nikasimama nikarusha duvet nikakimbia kwa watoto wangu, nikawarudisha juu waliruka wakagonga, kila mtu akaenda side yake juu ya that force. Nikawarudisha nikawafunika, but kutani hivi niliona giza nyumba mzima. Kichwa ikaanza kuniuma, nikasikia nikaa nimedungiwa mshale hapa, ikatokea hapa. Macho haioni. Nikaanza kusikia tumbo inakorogeka, nikaanza kusweat, nikaanza kutapika. Yani it's like nilikuwa navamiwa na mapepo
Oh, usiku.
Usiku.
Eish.
So I'm asking myself, kama ni my son
Angekuwa hapo. We.
hangeweza kustahimili.
Angeweza.
Mimi angekufa ama paralyze. Hiyo ndio unasikia mtu amepigwa stroke. That's how hizo demons zinakujanga, because ilinigonga kichwa. So nikakosa nguvu, nikaanguka. Na niko tu mimi na my kids. Wao wameshaendelea kulala, niendelee kupigana vita hapa.
Yes.
So nilicrawl nikapiga magoti, nikaenda hadi kwa bafu. Juu ni bed sitter, bafu ndio hapo. Juu mwili ilikuwa inawaka moto.
Yes.
Moto ya kabisa, unasikia ile kunachomeka. Na nilikuwa na braids. Nikaroll, nikapiga magoti, nikitapikanga, nikifanya, nikaingia bafu, nikafungulia maji, nikaanguka hapo kwa bafu. So maji ilikuwa ina run tu kwa mwili. Ni vile nimekuwa na joto.
Yes.
Alafu unasikia vein yote iko kwa mwili mahali kuna mshipa inapiga. Hapa, huku. Huku, si unaona hizi mishipa zilikuwa zinapiga.
Wa.
Unasikia kabisa, hata unaziangalia unaona inafanya hivi, kila part yenye iko na mishipa mwili mzima ilikuwa inapiga. So it's like nilikuwa nataka kupigwa na heart attack ama stroke. Unajua hiyo damu ilikuwa inakimbia at a very high speed.
Yes.
So ningepigwa na stroke anytime.
Wow.
So nikapigana the whole night. Kufika kitu kama saa 9 nikaachiliwa.
Wow.
Nikakaa chini. Yaani ushai ona ni like reso vile watu wanapigananga. Alafu sasa uone huyo mtu sasa ameachiliwa. Nilikuwa hivyo. Juu nilikuwa na hema sana. Nikakaa chini. Nikashindwa what just happened. Maji imejaa kwa nyumba juu sasa na roll kila mahali na manguo, nimetoka bafu, nimeona hapana. Nimeenda nimechukua maji, nimekunywa, nimesikia hapana. Nimechukua maziwa, nilikuwa nachukua maziwa natoa ikiwa imeshikana juu moto ilikuwa imejaa hadi kwa tumbo.
Yes.
So I fought the whole night. Asubuhi ikafika nikarudi normal, but my head was so heavy. Alafu kichwa ilikuwa inaniuma vibaya sana. Alafu pande moja sikuwa naona. Hii macho ikafungwa.
Wow.
Nilikuwa naona na macho moja. Hii mkono nasikia inakufa ganzi, yani si hata miguu, hii side it's like nilikuwa nataka kupigwa na stroke.
Mzito.
Because hii macho, mkono, mguu. Sasa asubuhi ndio niliita cab nikapelekwa hosi.
Yes.
Kufika blood pressure ikaonekana, sijui hizo namba ni ngapi, but daktari alisema this is not normal na una need emergency.
Wow.
Umekuja aje? Ni nini ili happen? Sasa utaambia daktari ati ni mapepo?
Utamwambia nini?
Huwezi mwambia. Nikamwambia mimi
Mwambie sasa si unasema wewe nimekuja kwa daktari wewe nishughulikie. Kwa sababu kumwambia ni mapepo atakuwa like, hey, wait.
Sasa unajua ananiuliza kwa nini?
Tuna deal na nini?
Nikamwambia mimi ni kichwa tu, nimeamka usiku ikaanza kuniuma. Nikafanywa vipimo.
Hakuna.
Nikatolewa damu.
Yes.
Tumbo ikapigwa scan. Yani hakuna full body check up, niko 100% perfect. Wakasema nifanyiwe CT scan.
Kuonekana mishipa ya kichwa, maybe kuna yenye imefura or something. Hiyo nayo nikakataa.
Yes.
Nilikuwa naitishwa sijui 15K. Nikasema nitaenda kulipia mapepo 15K na najua ni nini. So nikaacha daktari anipee madawa zake, nikapewa painkillers nini, nikaenda kutafuta watumishi wa Mungu waniombee.
Yeah.
Ndio mtumishi mmoja aliniambia, aliniangalia TV akaniambia, ukijua ni nini ulipigana nayo jana usiku wewe. Hakuniambia ni nini. Aliniambia but wewe usijali, uko hai.
Yes.
Lakini aliniangalia hivi akaniambia there is something very strong nilifight nayo jana usiku. So I was thinking if it was my son hange survive.
Hange survive.
Do you know hiyo kichwa iliniuma for how long? 7 years.
Hey. Kichwa ilikuuma for 7 years. After hiyo attack.
7 good years from that time, but haikuwa kila siku.
After umekuwa attacked na hizo demon. Wow.
Nimeenda kwa maombi, nimefanya nini, nimefanya nini, madawa, nikafika mahali ni. So ilifika mahali iliniuma for like maybe 3 months and then the like four, three, see 3 months, 3 years. And then the other months ikaanza ikajiposition sa inanikula, inaumwa na kichwa kila mwezi wa 7 for 2 good non-stop weeks.
Wow.
For 7 years. 2 good weeks for 7 years. Kichwa ilikuwa inakuja migraine. Inaniuma alafu inanifanya hivyo the same. Nasikia pande hii nime nini? Sioni.
Yes.
So ilikuwa vita kali sana. I think huyo mtoto hange survive.
Hange survive. Ah,
Because you can imagine 7 years. Na hiyo kichwa hakuna daktari, hakuna dawa ingetibu, hakuna painkiller inaweza tibu. So nilikuwa ikinishika nalala tu flat kwa nyumba. Ni nalia, nalilia Mungu. Siku nimekuwa nimeokoka.
Yes.
Nalilia Mungu for 7 years that demon nilifight nao, Mungu akanisaidia.
Yes.
Nikafika mahali nikakuwa set free.
We thank God aki uko hai leo.
Nikasetwa free.
Yes.
Kichwa iniumi. I don't get sick.
Hata sahi.
Hapa hakuna. Na si tuko mwezi wa 7 by the way.
By the way tuko mwezi wa 7.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
I was set free. So kuna mtu pia aliniuliza kwa the last episode ati ya kwamba kwa nini huwa tunatakiwa na tunaomba?
Wajibu?
Na mimi nataka kuuliza aje, utajuaje uliatakiwa uka overcome? Lazima uguzwe kwanza ndio ujue. Kama mimi ningekuja hapa kama singeguzwa.
Hata ungekuwa hapa.
How will we get testimonies?
Hata ungekuwa hapa. Sasa ungekuwa mbali sana. Ungekuwa maybe kule UK, unashughulika na vitu zako.
So ama nimuulize mtazamaji, kuna mwenye anajiuliza hivyo. Kama Mungu anakupenda, kwa nini Job aliguzwa in the Bible? Go read your Bible. Job alipigwa na akamali, kila kitu ikaisha. Na Mungu akakasirika alipomuuliza maswali. Akamuuliza, kwani sina right ya kuonyesha nguvu zangu na mtu niliumba? Ako na right. Akitaka in fact akitaka saizi Kenya aonyeshe, okay, acha nikuulize. Mungu akitaka kujionyesha Kenya anaweza fufua. What will happen?
Lazima afufue mtu mmoja.
Mwenye
Mwenye amedai.
Bas, that's the point. There must be somebody who will die ndio afunuliwe.
Afufuliwe.
So akitaka kujionyesha anaweza kusave from demons, lazima akuachilie kwanza zikuguze ndio sasa afanye nini? Biblia inasema mitego imeteguka na tumeokolewa kama mnyama ambaye ametegwa kwa mtego alafu akaachiliwa. So ndio hiyo verse ikuwe strong na ionekane ni the same thing that I went through. Lazima ningekutana na hizi demon, lazima zingeni affect, lazima zingeniguza and then baadaye si ndio mimi sina hata alama kwa mwili by the way. Na mipigia mapigo ya shetani physical. Physical.
Yes.
Si ati nini physical. So don't give up.
Yeah.
Na useme ati mimi naomba na bado na mwingine aliniambia ati mimi nikifast ndio napitianga mambo magumu. Mimi niliacha kufast. Hey.
Sasa napigwa ndio aache kufast.
Sasa naye ameacha kufast.
Ai, sasa hapo umekosea. Makosa. Mako?
Makosa.
Rudia fasting. Fast kabisa hadi shetani akuachilie. Usikubali kuachilia Mungu. Sasa ni kama umeachilia Mungu, ni kama unavutwa pande hii na pande hii, umekubali kuachilia Mungu uende na shetani. Kwamia hapo. Hakuna mtu ashaikaa pande ya Mungu akashindwa.
Akaibika.
One day nikaingia fasting ya 40 days. Praying for my generation, my family. Kwenye nimetoka, kwenye nimezaliwa. Because people were going through so many things. Alafu it happens like this, unapigiwa na kazini yako, aki nikopeshe sijui ni nini, aki sina. Mwingine, aki ni mtoto wangu amefukuzwa school fees. Na sasa hiyo hauna pesa. Haya, mwingine tuko hosi, tumeambiwa afanyiwe CT scan na 10K inatakikana, aki uko na nini tupe? Na kabisa in yourself unajua you don't have anything.
Yes.
Just know wanakupigia because hauna help yao financial, ni spiritual. Pray for those people.
Yes.
Wacha kusema sasa mimi ndio tu wanaona na vile ninapitia mashida. Why are they calling you? Because you can pray and heaven can help those people.
Yes. Yes.
So nikaingia 40 days fasting. Karibu nikiwa kumaliza, si demons zikanitokea, but hiyo ni dream. Nikatokea na giants tatu
Yes.
kubwa, yani magoti yake ilikuwa like kwa hii ceiling, so huoni kichwa na miguu tu ndio na mguu inatoshana hivi, ndio nilikuwa naona zinakuja zinakuja zikasimama zikiwa tatu na miti post zimesimama zinagongesha hivi chini. Oh, kwa hivyo wewe ndio nafikiri utakomboa wale wengine. Unawakomboa ukiwa kama nani?
Yes.
Tumekaa huko miaka mingi.
Yeah.
We ni nani ukuje kututoa? Nikawekwa chini in the dream. Nakwambia nilipigwa.
Hizo demons.
Nilipigwa na hizo demons kwa dream. Nikapigwa, nikapigwa, kupigwa, nikafika mahali nikatoka kwa in the dream bado, nikatoka on the body, nikakuwa on the spirit. So nakaa hapa in the spirit form, I can see vile nashughulikiwa pale na hizo magiants.
Wow.
Juu alikuwa ananipiga na hiyo miti, huyu anagonga, huyu anagonga.
Yes.
So walinigonga hadi kichwa ikakuwa flat. Yani mwili yangu ikakuwa flat.
Wow.
So I was like, nikasikia sauti ati go down like Samson, I've given you power like Samson. Take the jawbone na udeal na hao mapepo. Nikaangalia kando, nikaona mti, nikaambiwa take it, that's the jawbone. Nikachukua in the dream. Nikapiga, nikawapiga hizo magiants, nikawamaliza.
Thank God.
But wacha niamke. Nilitoka kwa hiyo kitanda kwa wiki mzima kichwa. Sasa in the real life, sasa nimetoka kwa dream. So mkisikia watu wanasema life is spiritual, we don't spiritualize everything, but life is spiritual. Na si kila mtu atatokezewa na vitu kaa hizi paka, sijui ng'ombe, sijui au nini.
100%.
Usiende kuona rafiki yako mwenye amekuletea nguo ati uvae useme ni demon. Usione rafiki yako mwenye amevaa pete useme ni demon. But let us pray for the Lord to give us the Holy Spirit. Because ukiwa na the Holy Spirit utadiscern.
Kweli.
And then be ready because you never know demon italand kwa nani next.
Yes.
Put all the full armor. Watu wanajua kitabu cha Ephesians inasema about putting on the full armor.
Yes.
Be clothed every day because hujui ukitoka nje unaenda kukutana na nani.
Yes.
Yeah? So mi niliamka na nika treat kichwa for 2 weeks non-stop. Nilikaa one week nikiwa sitoke hata kwa nyumba, and then sasa ilinipeleka for 2 weeks ndio pia nikitafuta nini kusaidiwa na maombi na wachungaji, nikapona. Na a lot of good things started happening in our family.
Wow.
So let us pray, let us fast. Msi give up.
Yes.
Fasting works, prayers works, and God is still there. The God of the Bible, mwenye tunasoma kwa Bible, everything that happened in the Bible, all good that God did, the miracles that Jesus did, zinafanyika leo.
Yes. Yes.
Ni sisi tu hatutaki kumtafuta. And then about reading the Bible na praying, I want people to pray. I just request people to pray because 90% ya what I went through, hakuna mtu aliniombea.
Yes. Yes.
Ilikuwa mimi na watoto wangu.
Unajiombea.
Enda part 1 usikie yote. Ni mimi na watoto wangu.
Yes.
Magonjwa tulipata, attack tulipita. Hiyo paka nikizifukuza, ni prophet mgani alikuwa nyuma yangu akisema sema hivi.
Lakini kuna watu wanaaminingi kama unataka kusaidika enda kwa pastor.
Haya, Kenya population tuko na population inatoshana aje Kenya? Ni million 40 what?
Tushafika 41 ama 48. Between from 41 to 51.
Population. Wachungaji tuko na wangapi? Hawezi fika hata milioni 1.
Hapana.
1 million in Kenya.
Wachungaji ni wengi.
But
Okay, hawezi fika 1 million. But half.
ama tuseme, let's say ni 1 million. Okay, let us say ni 1 million. So this 40 something population of Kenya, tuseme uondoe Waislamu, Wahindi, nini nini, tubakishe hata tuseme like 20 million na 1 million wachungaji. Watahudumia watu wangapi?
Hapo ni ngumu.
Watu wasipoomba. Mchungaji atakuja kwako lini? Akuja ajue nini, ako na hiyo time. Tunapewa neno na wachungaji. Why not pray for yourself? Omba. Kama uko hapo na unajua kabisa mimi unashindwa, sasa unaniambia niombe, nitaanzia wapi? Namba yangu itakuwa hapo. Come, talk to me. I'll take you through on how to pray.
Yes.
Kuna mwingine by the way maybe ataona part 2 juu nilimwambia nitafanya part 2.
Oh.
Tumeanza journey na yeye. A very good lady.
Yes.
May the Lord bless you wherever you are. Amefuata, Alice nifanye nini next? Tumeenda safari, tumeenda safari. Anashika laini.
Yes.
Ananiambia I can't believe it. I'm seeing this, I'm seeing good dreams. Mambo inafanyika vizuri. Yani it's very simple to deal with our God.
Yes.
Right now nasi kifua najipiga. Heaven knows my sound. Nikiitana tu hivi wanajua ndio Alice anaitana.
Hebu tuitanie hapa ndani kwanza. Tuitanie hapa, nuitanie nini viewers wetu, utaombea kwanza before tumalize show. No, tuitanie hapa, ambia Mungu tunahitaji kamera zingine huku.
Sasa nimeshaona Mungu ametenda. I think naona there are some changes. Yeah, huoni kiti kama si kuachanga ikiwa last time.
By the way. Hukuiacha by the way.
Sikuiacha.
We thank God, we thank God.
And we carry the power of God.
Yes.
We carry the presence of God. And then kitu ingine ni kuambia you have God in you.
I thank God.
You have God.
Glory be to God. Hey.
Me, I know there is God in this in this studio.
Yes. Yes, yes.
But let us pray. Kanisa tunahitaji, mimi sijasema tusiende church, by the way mimi hata church, hata altar call ikiitwa, hata saa hii wanasimama, I lift my hands na naombewa. Because nobody is great in the kingdom of God. And the Bible says we need God daily, every day, kila wakati.
Yes.
But it is very, very easy to access God. Imagine, it is very, kuja nikuonyeshe.
Haulipii anything. Unaweza mtafuta hata penye huko.
Hizo testimony zangu hakuna mahali nimesema ati nilikuwa sijui nimebeba chupa ya mafuta ninafanya hivi paka. Nilikuwa ni my tongue. Biblia inasema the power of death and life lies on your tongue.
Yes.
You're not using your tongue very well. Vile inafaa. Tumia ulimi wako vizuri.
Yeah.
But you must read the word of God.
God.
Kuna neno linaongelea about healing. Verses mingi sana. Kuna neno linaongelea about demonic attacks.
Yes.
The word of God. Use the word of God.
God.
Si uende kuambia ati paka hapo ati shindwe shindwe. Kuna watu kwa Biblia wanaitwa the sons of Sceva. Walienda wakasikia haya, hizi ni demons, tulisikia Peter anatoanga demons. Hebu tujaribu. We.
Pia nao akasema
In the name of Jesus that Peter
toka.
Toka. Wakasema wakauliza, Peter tunamjua, Yesu tunamjua, nyinyi ni nani?
Yes.
So what I'll ask you, does God know you?
Yeah.
Does heaven know you? Wengine wananyamaza, sasa zile demon imetokea ndio Jesus haombagi. Wanafanya emergency prayers. Hata sasa umeona ndio hii kitu imefanyika, ndio nakimbia kutafuta Mungu. Heaven inanyamaza. The Bible says vizuri sana, Mungu akasema they will call and I will not answer. Mbingu inaweza kukunyamazia vizuri sana. But if you be calling frequently, ukiitana tu hivi wanakuwa summoned. Biblia inasema I will order my angels to take charge of you. I will order the angels.
Waambie paka na verse ndio waelewe.
Be a friend of Christ. And how? Ukiwa rafiki ya mtu, rafiki yako si umalizangi wiki kaa hujampigia simu.
I have a friend mwenye siku ikiisha nasikia kuna kitu sijafanya.
Mpaka mkono.
Siwezi a friend of mine. Yani hata afadhali tu nizimuulize mkoaje? How is the family? Nasikia nimeridhika.
Umeridhika. Yeah.
Why can't you be a friend of Christ? Tumeambiwa we are no longer slaves ama nini, tuko we are friends of God. And a friend anaibiwa siri.
Yes.
Mungu anaponya, analinda watu na pandemics. Niko na testimony ya COVID.
Okay.
COVID-19.
Tell us.
Mtoto wangu alikuwa huyu mdogo, alikuwa 3 months old. Kukakuja a friend of ours from the US. Hiyo wakati wa COVID. So amekuja, amechukua BNB Nakuru, amechukua truck driver, anaenda Masai Mara, nini nini, amekuja. So ni mtu anakuja Kenya sana. So akawa, so BNB si anajipikia everything, so anakaa like a home. So hiyo ilikuwa wakati wa COVID.
Yes.
So akakuja kwangu, akatembelea juu nilikuwa na mtoi, tukakaa, tukatoka kwangu, tukaenda kwake, akatupikia na ule mtoto tu. Yeye anachukua mtoi, anamchezesha nini nini. Kumbe ako na COVID.
Wow.
Na sikuwa najua. Tukamaliza, tukatoka hapo, akaturudisha home, yeye na guard driver wake na yeye, na tukarudi hadi home, ametuletea vitu, ametupea, ametupikia na akatuletea food. We, kurudi kwao, wakati wa kurudi ulipofika, akiwa airport ya US, hakuachwa ingie. Aliona tu watu wamekuja wamevaa nini. Alipimwa tu hivi, akanotisiwa, akaelekezwa mbio mbio, watu wakamuondokea nini nini, ile vile watu walikuwa na behave wakiwa na mtu wa COVID. So akachukuliwa, akawekwa isolation. Akaambiwa tupe contacts wa Kenya wenye ulikuwa na wao. Do you know watu wenye wote alikuwa nao, the driver mwenye alikuwa anamuoshea nyumba yenye alikuwa anakaa, wife wa driver, kila mahali alienda wote walikuwa na COVID.
Wow.
But thank God hakupeana namba yangu juu I think hakuwa na off head, so alipeana ya driver. Driver ndiye alinipigia, akaniambia, "Alice, mnasikia dalili zozote?" Nikamuuliza, "Ni nini?" "Tuko na COVID." What? Nikamwambia usiambie madaktari kwanza, just keep it kwanza, tukisikia dalili tutajua ni hiyo, but usiseme. Mimi nilikuwa naogopa kuingishwa hii kitu kwa mapua. Hiyo tu ndio ilikuwa inaniogopesha. But yeye alipatwa, yeye na wife wake wakapatwa nayo. But sisi, mi nilikaa tu kwa nyumba hivi, hakukuwa na dalili. So I was like, na walikuwa pa the other day na tukaenda kwake, and then hiyo nini, hiyo nyumba, hiyo BNB, hiyo nini, madaktari wakaenda wakaspray. Kukawa neighbor yake pande hii na pande hii walikuwa wamepata, because I think kuanika manguo ama maybe gate something, ikafanyiwa nini, fumigation nini na wakawekwa isolation wote apart from my family. So Mungu akatu So I know tunaambiwa ati ya kwamba nini inakuja, inaitwa nini, Ebola. Biblia inasema 10,000 will come at this side, 10,000 at this side, but it shall not come near you.
Wow.
Let us have faith in God because kuna vitu hatutaweza ku avoid, zitatukuta. What can you do? Imekukuta. Umesikia jirani yako amepatwa nayo. What can you do? Wacheni tuache kusahau Mungu and let us read the word of God. Mungu analipianga watu bill za maji. Aje? Najua mtu anafikiria nasema alinipea pesa nikalipa. No. Nikaingia nyumba fulani. Tumeingia tukiwa new tenants. Kuingia tukakuta kuna bill pending. Mwenye alikuwa hapo hakuwa analipa bill ya maji. Nikakuta bill sijui ilikuwa ya 5000 shillings. Mwenye plot akaniambia hapana, hiyo maji ni wewe umetumia. Mwenye alikuwa hapa aliacha amelipa. Hiyo kesi kuisuluhisha ikakuwa ngumu. Imagine ikafika place ati lazima tulipe maji na umekaa one month. Hata hoteli inaweza tumia one day. One day unaweza tumia maji ya 5000 shillings.
Eish, aje sasa.
It is hard. Wakasema maybe mliacha taps on. Na ikakuwa hivyo na ikakuwa hivyo. I paid. But wacha nikwambie. Niliambia watoto wangu tununue Skyplasts.
Tuweke maji, maybe mita yao ndio ifanye vizuri. So tuweke maji kwa ma Sky Plus. Nikabuy Sky Plus, tukaweka maji. Nikaambia tutakuwa tunatumia maji, ikisha tunafungulia tu, tuna fill, tunazima ile mita.
Yes.
So nikaenda kwa main, mimi personally, nikazima nini yetu, mita yetu ya maji. But kwa tumelala saa 7, tunasikia maji inaingia kwa nini? Kwa tanks za nyumba. I was like, kwani nimefungulia hata nini mita? Anyway, ni usiku, wacha ningojee asubuhi. Kufika morning, mimi ndio mbio kwa mita. Imefungwa. Maji inaingia kwa nyumba. Ah, how?
Yes.
Na mita yangu ilikuwa yangu peke yangu. So hakuna mtu alikuwa anatamper na hiyo nini. Na inafungwa. So kila siku nilienda like a week. Kila siku naangalia nakuta tu I read. Na wacha nikwambie, do you know tulikaa kwa hiyo nyumba for one year without kufungulia hiyo mita?
Yeah.
Na maji inaingia kwa tank. One full year.
Mungu alikulipizia hapo.
So nikasikia ndani yangu nikiwa hapo, sitailipa maji kwa hiyo nyumba. So tukakaa the whole year. So nani wakikuja hao watu wa nini wanasema, "Ai, ni standing charges tu." Zile standing utumie usitumie, kuna ile standing charges. Hizo ndio tulikuwa tunalipa sijui 200, sijui 150, sijui ngapi. Hizo ndio tulipa for one full year. Hadi nikaenda kwa jirani yangu nikamuuliza, "Nyinyi mnalipa maji?" Kaniambia, "Eh." Kai, na mkifunga mita. Sijui kama walifunganga, but sisi tulikaa hapo for tukahama.
Wow.
Ujue ni Mungu, nikisema ni Mungu it's God.
Yes.
Tukahama, tukafika a time tukataka kuhama in that house, tukahama. Sasa nilikuwa na friend jirani, nikataka kurudi nijue kama bado huyo nani walifungulia mita ama bado iko imefungwa. Nikaenda nikaangalia nikakuta ime nini imefunguliwa. Nikaingia nikakuta huyo mwenye alikuwa anaishi hapo. Nikamwambia, "Kwani ulifungulia mita?" Nikamwambia, "Eh, kwani hakukuwa na maji?" Nikamwambia, "Hebu funga tuone." Juu mimi nilikuwa naifunga na maji bado inaingia. Alifunga na haikutoka.
Wow.
What can you call it? God pays bill.
Miracle.
Na Mungu analipishia watu. Juu kama ningesema ni kotini nini, yes, ningepata haki.
Yeah.
But Mungu pia huwa anapigania watu. So ukifika samba umefinyiliwa na mtu na huwezi kuwa na lawyer, Mungu anasema yeye ni lawyer.
Yes.
He's a lawyer.
Kweli.
Lastly, the last one of my testimonies. Mungu aliniepusha na ugonjwa ingine yenye sahi singekuwa hai.
Gani hiyo?
It was like this.
Tell us, tell us, sister, tell us. Tell us unapomalizia sasa.
It was like this. Hiyo wakati sikuwa nimeokoka. So nilikuwa na date somebody. Mtu alikuwa na ni approach nini ananikatia, watu wanaelewa hivyo.
Anarusha mistari.
So anarusha mistari.
Ya kukudanganya kidogo.
Kitambo. So shetani alijaribu kuni, by the way, shetani alijaribu kunimaliza. Sasa shetani I think anasikia nishike animeze kama hii maji. Because amejaribu all means. Hajaweza. So nikapata huyo hakuwa tall, karibu niseme tall, dark and handsome.
Handsome.
Alikuwa short.
Okay.
Dark.
But huo unapenda tall, tall and handsome.
Ndivyo watu wanasemaga.
Kwani wewe? Ama ni anybody mwenye amekuja?
Lazima ukuwe unajua Mungu. Siangalii tall, dark and handsome. Hiyo kuna wakati niliangalia hivyo. We.
Ukapata kumbe sio unafikiria.
Hiyo nikapata si hivyo, lakini sasa ni kitu siwezi ongea hapa, but nishaikutana na we. Haya, so anyway, nimepitia mambo.
Wa, hii ni noma hii.
By the way, ukitaka my deep story, kuna vitu siwezi sema hapa. Call me. Call me.
Lakini hapo umekuwa mchoyo.
Call me. Kuna wengine wamenipigia, unajua kuna zingine huwezi nini, of course, huwezi mwaga mtama. Yeah, zingine Mungu aliambia we umejua vile kuko, we pita hii. Wachana na maybe wao wenyewe niambiwa wacha, wako tu wananitazama. So wewe.
Wako tu hapa.
Wako.
Kwa screen.
Mubadilike.
Wamekondoa macho kondo kondo.
Mubadilike. Mubadilike. I know itawafikia. I know, I know.
Yes.
So anyway, hata wewe mwenye maybe alinipea pete, maybe yako. I hope you gave your life to Christ. Okoka. Ama na huyo house help mwenye alikuja kwangu.
Ama huyo muhindi.
Ama huyo
Okoka. Jua Mungu. Ni kubaya.
Bila Mungu ni kubaya, lakini ukiwa Mungu ni kuzuri.
Yeah, so nikapata that young handsome man.
Hey.
Very handsome.
Hey, hey, wewe mwenye umesifia. We.
Very, very handsome.
Haya.
So
Hey.
alikuwa anakuja mahali nilikuwa nafanya kazi.
We.
Anakuja nakula, nilikuwa nafanya kazi kwa restaurant fulani. Anakuja nakula, matip, matip, matip.
Hey.
We.
Ti, ti, ti. Hiyo ni yako. Anasahau alikupea lunch tena anakupea jioni.
Gift.
Keep change. Hey, unashindwa wa.
Unalipa bill mara mbili, amesahau, eh? Amechanganyikiwa.
Umemchanganya huko.
Eh.
Mapenzi imerani dunia mpaka anashindwa nitakula, nimeshiba hata sasa kukula bado nakula. Sasa na wewe wenyewe ulikuwa umemchanganya huyo. Huyo ulikuwa umemchanganya sisi. Wacha tuseme tu ukweli. Hata kama umeokoka, wacha tuongeze vitu kwa sababu watu wameokoka pia wanapitia. We, ndugu tunakuombea katika jina la Yesu, jua tu Mungu. Mungu atakuokoa.
Anyway, so kukaendelea hivyo.
We. We.
So ikafika sasa mambo itendeke sasa.
Haya.
Tip tumekula, mistari imerushwa, imeivana.
Sasa ni kulipia. Sasa ulipie.
Date ndio hiyo.
Haya.
Date imepatikana.
Uwe.
Mombasa.
Hey, hata ulipie huku.
Alikuwa mcoast. Ah, no, no, no. Aje.
Unaenda kulipia huko kwa bahari.
Majini.
Unaenda kulipia majini.
Bwana.
Kando ya maji, kando ya mlima.
Kisiwani. Kando. Chini ya mnazi.
Chini ya mnazi. Ah, wewe na wewe muongeze tena pilipili ama sijui ndio masala. Eh?
Nakwambia date tunayo hatuna.
Usilipie bara.
We, tuna.
Tunayo. Usilipie bara.
Ai, kwa jua na vumbi aje.
Enda ulipie kando ya maji.
Ya, chini ya mnazi.
Maji matulivu. We.
Mombasa twaja.
Aya.
Eh? Alikuwa mcoast.
Huwa. Twende.
Basi, ndio ali usiku basi, usiku. Ilikuwa kitambo, si saa hii by the way. Ndio ndani ya basi naona sifiki. Tafika saa ngapi? Kwani basi haifiki?
We, hata wewe uko na haja ufike huko.
Hii, ni vile singe fly.
We, noma.
Kufika Mtito Andei inauliza break za nini tena? Break ni ya nini? Ati Mtito Andei ati to have lunch nini snacks. Hata nitoka kwa basi I think nilikuwa naona watu wamekaa.
Oh.
Because
Unafeel kama unaweza kimbia na mguu ufike.
hata miguu ingekuwa haraka kuliko nini, kuliko basi.
Hai,
Sasa dakika ya mwisho finally ndio mimi Mombasa.
Mapenzi wewe ni sawa tu.
Wow, finally.
Bas. Finally, finally.
Finally ndio mimi.
Nimekuja kulipia. Nimekuja nilipe deni. Wakristo nyinyi mnajifanya mjui mambo. Mnajua wewe kwanza unaniangalia.
Wewe umepanga data tunaenda Mombasa, hebu chunga. Haiya, hebu sikiza hii story.
Unasema tu after two service hivi Sunday ndege singoji.
Ati naanza kuulizia ati sijui SGR. Hebu kaa nyumbani. Hey, shauri yako.
Unaenda kando ya maji.
Kitakuramba.
We.
Okay, nikafika. Nimefika, nimechukuliwa hoteli ya kifahari.
Wewe. Ah ah.
Pesa si shida.
Ah ah. Makosa.
Hoteli ya kifahari.
We.
Tumeenda tumechukua nyumba, imelipwa. Tumerudi dinner. Siku ya ataendi home, tumerudi dinner, tukule. We.
Masaa ya kulipia ikafika.
But tukiwa kwa, hatujarudi kwa room, tuko kwa hoteli tuna have dinner.
Makosa.
Akapigiwa simu. Hello, unatakikana ofisini urgently. Ah, sasa yeye alikuwa anajua hana job, so anaenda tu ofisi aangalie nini naendelea nini aru.
Nirudi.
Luckily nini hoteli ishalipwa. Bill alikuwa ashalipwa ya food. Hata siku hiyo sikuwa najua kama nilikuwa na do, maybe ningebaki nikichonga ni mnazi huko ama nachonga nini Mombasa, I don't know.
Huko we.
Mombasa. So akaenda. Nikakula nikamaliza. Simuoni. Ikafika 6. Simuoni. Ikafika 7.
Umuone.
Ai. Napiga simu busy busy busy. Ai. Ikafika 8. We.
Ah ah.
Kumeenda aje?
We.
But sasa sishtuki sana juu najua room imelipwa.
Room ishalipwa, chakula ishalipwa.
Chakula imelipwa. Ah, mimi niko sawa but sio imenileta Mombasa.
Ah, wewe uko sawa.
Si chakula imenileta Mombasa.
Eh. Ah ah.
Yeah.
Nini hiyo?
Anyway, mtazamaji anajua, wewe ndio hujui.
Ay, ay, ay.
Mtazamaji anajua.
Unasema miche nimekujia sio chakula.
Yeah.
Na sio
Kwani Nakuru ama Nairobi hakuna chakula?
So chenye umekuja kulipia haitimii.
Haijafika bado.
Huwa.
Na mtazamaji anajua, wewe ndio hujui.
So unashindwa kutenda aje?
Eh.
Na lazima ulipie.
Nilikuwa ready, willing.
Oh, ulikuwa willing?
Eh, na nimejileta.
Wenyewe ulikuwa willing, si siri.
God have mercy.
Wana wengine hapo wenye wanasema na Kay G napenda kuingilia mgeni.
Anajua washajua already, wewe ndio hujashikanisha, lakini mtazamaji, hebu muandikieni hapo mumwambie ni nini.
Sisi wote tunajua, but tulikuwa nataka tu tusikie.
Tusikie kutoka.
Maybe kulikuwa na maybe kuna malipo ingine kando na tunafikiria, si ndio?
Ah, ni yenye mnafikiria.
Okay, sawa.
So anyway,
We.
akaenda akafika, akanini, ikafika saa 3. So nilijua sasa na achukui simu. Ikiitana inapigwa, ikiingia yani inaitana but hachukui. Mara ni busy. So juu ya hoteli yenyewe singekaa for so long, nikajitoa nikaenda kwa room.
Kwa room. Utulie. Ungoje.
Nikatulia, ya ningoje.
Na sasa ulikuwa kwa mood. Twende hotelini, tutulie. Mood hata kama itapotea, mambo iendelee na mbele. Nini?
Lakini sasa shock imenipata mpaka mwili imeingisha baridi.
Mpaka mood zinapotea.
Eh.
Mpaka mwili inaingiza baridi.
Eh.
Shindwa ala.
Unajua Mombasa huku na huku tunatokanga Mombasa kuna joto.
Eh.
Lakini sasa baridi sijui ilitoka wapi. Sasa kusema what?
Haya. Eh.
What has just happened?
Eh.
Juu hajasema anything na ameenda silent.
Eh.
Do you know nilienda hapo kufunga mlango yangu na nika lala.
Tulale sasa. Tutafanya nini? Haya ni mambo ya Mungu haya.
Sasa hiyo paro yangu nasikia. Nikimshika nitamrarua.
Amekusumbua.
Eh, ame let down.
Akupandishe kote huko eti ukule ukuje pilau.
Imagine hiyo safari yote.
Eti ukule pilau na kuku alafu ulala alafu uende.
Eh, wali wa nazi.
Eh.
Nilikuwa nimekula samaki wa kupaka na wali wa nazi.
Ah ah. Samaki wa kupaka ukisubiri. Hii dunia hii ina mambo hii.
Na hiyo safari yote basi nimekaa the whole night nikitravel.
Eh, eh.
Alafu ndio mimi tena the whole night alone in the bus and the whole night alone kwa hoteli.
Eh. We. Kwa hoteli.
Haikuwa mzuri.
Okay, so kukaenda aje mwisho mwisho?
Ikafika asubuhi.
Eh.
Kufika asubuhi nikaamka nikaoga vizuri, nianze kuchukua virago zangu
Mm. Mm. Utamburuke.
nitamburuke.
We.
Ndiye alinipigia simu morning.
Mm.
Oh, I'm so sorry. Nini nini kulitokea emergency.
Mm.
Kuna mtu alikuwa apelekwa Nairobi urgently.
Wa.
Na kufika tu hivi alipata gari iko ready, driver ndio hakuna.
Ni yeye inafaa drive.
Ni yeye anafaa kudrive. So hakuwa na because driving from Mombasa to Nairobi na wale watu wako nao, hakuwa anaruhusiwa kuchukua simu.
Mm. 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 Mm.
That's why hakuwa na answer.
Mm.
Ndio hiyo mbio Nairobi. So alikuwa anauliza naye atafika Nairobi saa ngapi ndio anipigie.
Arudi. Okay. Mm.
Anipigie.
Mm.
Kitu alikuwa anataka kufanya Nairobi ilikuwa ya masiku, ilikuwa the whole week. So kadate
Kameisha hivyo.
kameisha hivyo. And then hakuwa anakaa Nairobi peke yake.
Mm.
In short, wacha tu niseme alikuwa tour driver. So achukua watu wapeleke Nairobi, Amboseli, nini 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 kwa parks
Oh. So lazima akifika pale ako nao watu.
all the time.
Mm.
We nikamwambia ina shida, wacha
Nirudi.
nikachukua miguu zangu.
So chenye uliendea hukupata.
Sikupata.
Yesu ulikula wali mnazi na samaki wa kupakwa na hoteli nzuri.
Ai, nakwambia. He.
Mm. Au kwenda Indian Ocean ujione?
Na kawatungu. Hata sijui kama nilifika kwa ocean by the way. Mood zilikuwa zimeharibika.
Oh.
Siku, yani akili zilipiga tu ni rudi.
Ulifeel aje umeenda chenye umeendea upati na ulikuwa umejiandaa?
Nilifeel, I think hata nililia. Lazima, I think.
Eh.
Nilisikia vibaya. Ladies wanajua. Ukifanyiwa kitu kaa hiyo utasikia aje.
Eh, utafeel vibaya sana.
Na ni mtu umekuwa mki like mki kudate like si ile kumeet but ile Bonding nini nini, kuongea nini nini, kukatiwa for long time.
Ukijiandaa.
For a very long time. Sasa this is the day. Na ijakuwa nilisikia vibaya sana. Nikatoka hapo, nikaingia basi, nikarudi kwenye nilikuwa nimetoka na nikarudi home. Lakini thank God hakurudingi.
Ilimalizana hivyo.
Thank God hakurudi kwa hoteli ya usiku. Alikuwa the last stage ya HIV.
Wow.
Do you know the guy hakumaliza mwezi? Akatutangulia.
Akaenda kwa baba.
Mtu alikuwa sawa hiyo wakati, hakukuwa na madawa kama zenye ziko sahi. Unaona mtu tu ako healthy nini. Ni ile wakati dawa hazikuwa zinapatikana. Ukikunywa, haukunywi for a long time. Inakuweka chini tu once. So mahali tulikuwa tunafanya kazi, kila mtu alikuwa anajua he's my man. But we had never met physically. Wanaelewa nini nasema? But alikujanga, in fact within, si tulikuwa naye like leo, na sikuwa naona dalili yote. Na sikuwahi ona dalili yote. But in a span of just 2 weeks, huyo kijana alinitokezea hivi mahali nilikuwa nafanya kwa restaurant. Sikumjua. Nikamuuliza, "Ni wewe?" Akaniambia, "Hapana, niko na shida ya kidneys. Sijui ni liver, sijui, yani kudanganya. Ndio zinanisumbua, hata nafaa kwenda surgery India. Sijui nini." Kai. Mtu alichange within 2 weeks. Yani nikikwambia alikuwa the last stage. The last stage. Na alikuwa ready kunipatilia niendeleze. Alikuwa anajua what he was doing na alikuwa ready to spend the night with me.
So ndio ilikuwa job yake?
Ya kufanya nini?
Ya kuambukiza Okay.
I think. Sikujua mwingine mwenye alifanyia, but si unaona hiyo siku alikuwa ready na alikuwa anajua how vile alikuwa, but my God. So alikuja, kai. So watu wenye walikuwa wanakuja, ma customers kwa hiyo hoteli, kila mtu nikaharibiwa jina. Alice ni mgonjwa. Angalia, mtu mwingine mwenye ni rafiki yake, sijui ni family member, akaniambia, "Kwani hukuwa unajua?" Mimi sikuwa najua anataka mkuwe pamoja. Amekunywa dawa for so many years na zimeanza kumkataa. Ulikuwa umefanya nini, anything? Nikamwambia hapana. Nikajaribu kumpea story vile ili happen, but nilikuwa shocked because ni nini nilikuwa nakimbilia na force ifanyike, ninasikia kulia. Yani I was feeling emotional because of a grave. Hiyo ni grave nilikuwa naelekea, but singekuwa saa hizi because that time madawa hazikuwa zinapatikana. So God akanisave. So maybe kuna mtu ananitazama ashaifanyiwa kitu kama hiyo. Things happen for a reason.
Yes.
Mtu amekuita mara ya kwanza date. I know I'm born again, but wacha nikwambie, hizi vitu zina happen.
Zina happen.
Behind the curtains. Ukiona kitu, Mungu anaweza kukuepusha na circumstances kaa hizo. Mtu amekuita, sijui simu yake imezima. Hiyo ni red flag ya kuonyesha haifai, hata kama sisemi ati isipofanyika, sasa uko na right ya ku spend night with men ovyo ovyo, but God can stop things like that through mlikuwa mmekutana na mtu hiyo siku ameitwa, simu yake imezima, simu yako imepotea. Vitu kaa hizo usichukulie for granted.
Yes.
God is giving you a warning. So God alinisave na magonjwa.
Yeah, na vitu mingi.
Juu ni ugonjwa ningepata. God alinisave na COVID. God alinisave na demonic attacks za usiku nyingi sana. God alitusave na magonjwa. Wacheni tutafute huyu Mungu. Na kama hujui utaanzia wapi, namba yangu utaiona hapo chini.
Yes.
Call me. Let us pray together.
Yes.
Nitakuonyesha how, maybe ni mambo yenye si kwenda deep. Unaweza omba aje ndio overcome sickness.
Yes.
Kuna paka inashinda kwa mlango wako kila nini usiku. Utaomba aje? Juu unasema ashindwe, shindwe na haiendi. Talk to me. Nitakupea Bible verses ambazo utakuwa una declare personally peke yako.
Yes.
You speak. Na hiyo mambo utaiona tena.
Yes.
Yes.
Wow. Ai, what a testimony, what a story. Nakwambia kama umewatch hii, hii ilikuwa kama church leo.
Ilikuwa kama church and I believe your life haitakuwa the same again. But sister, mtu ako like hizi vitu zote zenye unaongelea amepitia kwa dakika tu moja.
Yeah.
Kando hata bila yeye kuja kwako anaweza fanya nini ndio akaweze kujiprotect ama kujiokoa?
Prayers. Kitu ya kwanza, be consistent in prayers.
Yes.
Usiombe saa zile mambo imeharibika. Hata kama mambo iko sawa, akaunti imejaa pesa, kazi iko sawa, family iko sawa, watoto wako sawa, pray. Because wakati attack inakuja, ukishanena, because your spiritual account iko sawa, when you speak something, hiyo maombi umekuwa ukiomba inakuteteanga hiyo wakati.
Shukrani pia muhimu. Yeah.
So first of all, be a prayerful person.
Okay.
Second, fasting. Be consistent on fasting.
Fasting, yes.
The word of God. Najua kuna mtu hapa anaamkanga asubuhi na analala bila kusoma the word of God.
Yeah.
Make sure you read hata kama ni verse moja. Read the word of God. Read.
Hata kama utakuwa unarudia tu verse moja.
Rudia hiyo. Na kwanza niwacha nikupe Psalms 23, Psalms 35, Psalms 91. Hizo ni verses ambazo huwa zinatupigania sana. Isaiah 53:5. Hiyo ni ya magonjwa.
Yes.
By the stripes of our Lord Jesus Christ we are healed. So the word of God, very very important.
Yes.
Because Yesu alipotemptiwa na shetani, hakusema mimi ni mwana wa Mungu. Na he was a son of God. Angeambia shetani, do you know who I am?
Yeah, by the way.
But alisema it is written. So utaambia shetani aje atakapo kutokea, juu atakuja. Wewe ambao hujamuona utamuona, because in this world, Yesu alisema in the world kutakuwa na tribulations, but how will you overcome them? Through the word of God. Pray, read the word of God kila wakati. Kwa nini ulishe mtu wa nje mwili kuwe sawa na wa ndani alikufa kitambo hata hayuko? That's how you feed him. And then the blood of Jesus. The blood Of Jesus.
of Jesus.
Tafadhali usiwatch hii nini ukose kucover yourself with the blood of Jesus. It works.
Yes.
Cover yourself with the blood of Jesus. And then kuna mwingine atasema sasa Bible verses. By the way, kuna mtu mwenye haendi church na ata watch asema, ah, mimi hata sijalast kwenda church. Siku hizi hata sisemi usiende church. Kuna online churches. Listen to the servants of God. YouTube. Nikuibie siri ingine mwenye umeshindwa sana nitaanzia wapi. Enda search how to pray for a sick person, how to pray on something like that. Maybe utaweza kunipata. Go and search. YouTube imefanyia watu things very very easy.
Easy.
Verses to pray when going to bed zinajipanga hapo.
Wow.
Tafuteni Mungu kwa sababu anapatikana na ako ready to serve anybody who is willing to seek him. Seek first the kingdom of God, Matthew 6:33, and all the rest
shall be added to you.
Amen.
Peana nambari.
Namba yangu ni 0791 577 280, and niko na TikTok account ambayo nimeweka a lot of Bible verses, sermons, even from other servants of God ambao walinisaidia nika overcome some challenges. So kuja to my page TikTok inaitwa I am Alice Victor Mshindi. Ukisearch that utascroll hapo utasaidika. And God bless you.
Thank you so much, sister. God bless you sana.
Thank you.
Nimebarikiwa na your testimony na I'm very happy by the way. Maana yako tu sio testimony. Yako ni teachings. The way una narrate, una show people, eh? Yes, hata kama ili happen, but Mungu alikuwa on my side. Na alinifightia na pia wewe anaweza kukufightia.
Kabisa. Yeah.
It is true. Pia wewe anaweza kukufightia. Thank you so much for always tuning in. I love you. Let's meet in the next video. Niteza sana. Na tuko na part 3 yake atafanya one day kwa sababu ya muda na pia kuna tushughuli hapa pale hapa pale. Atakuwa anarudi na pia tutatengeneza vile atarudi na teachings sasa zingine hapo hivyo. So kaa tu hapo, subscribe, ndio ukibonyeza ile kidude ile ya kengele, ndio tukiweka video utakuwa na notice kuna video ingine imeingia. Bye bye, see you.